Mpaka nafaa kwenda surgery kwa bedridden kwa nyumba,
Joy, si Joy, tukianza ya kwanza. Ona Joy.
Maratathi Githaiga.
bedridden kwa nyumba. Ama tufanye hivi, mimi hata sitaki mambo mengi, nataka tu tuende nyumbani na mtu ajione,
Makaratasi iko, makaratasi. What is this? What is this evidence of what we need?
Joy, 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 hebu ngoja.
iko nyumbani.
Githaiga, mara ya kwanza tukianzia tulidhani mzae yako Nairobi Hospital huko Kiambu, sijui wapi. So how comes tena tunaenda sijui
Hapana, Kiambu ni mahali nakaa.
Actually the reason nauliza Jose, si ati
Kai.
Ah, Kiambu ni penye anakaa sijui Kenyatta Road, sijui Juja.
hatukuamini, si ati hatukuamini, lakini
Hey,
kwa Kenyatta.
unajua last time I was here, wewe ukisema unataka kwenda kwa baba rĩu rĩ rĩu atĩrĩrĩ utuletee makaratasi usaidie baba maisha
Siwezi shukishwa, utabweka hapo kama mimi. Siwezi shukishwa,
Yeah.
iendelee.
Maisha iendelee.
sawa,
We rĩrĩa
Good.
no problem.
I think it is simple as that.
Tuende tuende Western,
You only need to prove.
gũthiĩ nĩ ũgatwĩra,
Yes.
bweka mamako, siwezi shukishwa.
tuende Western. Mimi nataka kwenda Western, twende Western na ni mtu mmoja mwenye atanipeleka.
Wewe enda Western hakuna shida. Eh?
Twende Western.
lakini makaratasi sio lazima uende
Githaiga.
Hiyo safari ya Western nyumbani, wewe fika.
Western. Makaratasi unatumiwa tu hapa.
Lete uko na kamera tuone.
Githaiga, Githaiga,
Ambazo we can verify with the hospital.
Githaiga,
Yes.
can I give you the number ya mom akutumie kila kitu sahi?
Just akutumie wewe kuja tuprufia hapa, mimi asinitumie.
Hapana, wewe utumiwe na mama yako utuonyeshe.
Wewe utuambie na uambie Chris, hebu Christian, hebu mweleze because hata mimi naona hapo lazima tupate papers
Unasema hivi Jose, Jose,
Nataka ni
na tu verify na hospitali.
Jose, mama yako kukutumia makaratasi na kutumia Githaiga ni gani rahisi?
Eh,
Si wewe utumie makaratasi tuone.
hata
Moja, niko na request moja. Kidogo, niko na request moja. Watu tuko hapa 3.4.
Hebu nitoe big screen wewe.
Kidogo kidogo. Watu tuko hapa 3.4. Kila mtu afollow, kila mtu afollow huyu jamaa so that
Weka chicha big screen.
akuje na kamera.
tunaweza kuwa tunaongea kumbe analia, kumbe analia na ako juu ya account.
Na kamera.
So kila mtu amfollow,
Guys, simfollow akuje na kamera
ni sawa, haina shida,
follow afungue kamera.
ya wawezi tunanyimana mpaka follow.
haina shida.
Ako kwa mamake. We
Sawa
Guys,
Yes,
Joy uko kwa
follow
sawa
mamako.
Joey.
follow haraka haraka.
Follow afike
sawa.
No guys, mfollow.
1000 afungue kamera.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Pinye una hang una hang. Kama na hang, enda ununulie bwanako data aingie akufundishe please. Sipendi mtu ana shida akirudia hapa Kiswahili, yeye ina hang, una hang, una hang, una hang. Go buy your husband data akuje akufundishe mambo yako please. Okay? Tweterire cai. Sipendagi ujinga ya watu wakubwa. Mundu mugima una hang, una hang, una hang na sasa umeweka baka profile ya papo unaibisha wamama ambao wanapigana na GBV. At least hiyo ni watu wako na akili. How do you do that? How do you even have a papo nini you cannot listen? Mtu ashida akirudia kama mjinga. Ya hang, ya hang. Si go call Safaricom. Waambie network yao iko chini. Haya, Jose J, kama uko hapa unaweza kuja tuweze kusikiza wewe. Eko. Eko Jose, nikaa kuna kakesi kanakuja hapa. Hana Benta. Hana Benta, Jose J ni kama anapiga simu, kwanza ni vizuri uko hapa. Muthuri guo ri. Muthuri waku mrefi. Ule alikuwa anakupropose akiwa mrefi, amepiga simu akilia na sijui analia nini. Na ndagĩũke atwĩre. Anyway, that is it. Wacha nirudishe kuku yangu ikakule. Wenye nimeshida nikikusifu bila matusi was waiting. Ah, mimi hakuna mtu sipashagi. Ndikwenda ngoma. Hana, hii ni mizigo yako. Tunabeba na wewe. Ni guti muthigo. Nyoke haha tumenye tuigue niki. Huyu ni si rafiki yako. Anafaa kuja ajiogelee. Tusikie kesi. Na ako wapi huyu Jose? Naona watu wenye wametuma request hapa. Please, if you are there, please Jose send a request. Naona Karina. Karina si wewe nataka. Na hii nayo Wycliffe Kimathi. Nescafe Joey. Muso, Gloria, Queen, Judy Corrections 001, Josie, yeah, it's her, Wakagi, Hanabenta, Snow White. Hawa hawajatuma lakini wako hapo chini. Wacha nione, wacha nione, wacha nione. Jose J Duke. Ama anaitwa nani? Anaitwa Joey. Oh, anaitwa Joey. Anaitwa Joey. Oh, anaitwa Joey.
Unashika hii kuku ukarudishe huko. Kumbe unafuata motion yangu. Unashika hii kuku ukarudishe huko. Kumbe unafuata motion yangu. Joey, sawa, tupandishe Joey tumsikize. Hawa kuna watu sasa, ubaya yenu ni mkisikia mtu anataka kupandishwa mnatuma nyinyi wote, hata apati chance, hata simuoni tena. Moderators unisaidie jameni, hebu leta pesa ya ticket ya World Waters. Link iko kwa nini kwa bio ni 500 tu. Kama huwezi afford ticket ya 500 hata usiende World Waters. Kuongea ukweli, let me advise you as an adult. You are an adult, a woman, probably a mother. Let me advise you as an adult. If you cannot afford 500 ticket, there is no need of going. Unaenda kuspend nini? Ugathi kunywa ki? Hakuna haja. Washana nayo katu tuthikiririe Samido nyumba. Hizi vitu zingine si za kila mtu. Indo ingine shaitoga. Wewe ukiona hiyo uwezi ashana nayo. Kuna summer tide iko sijui wapi ya ndege, kama uwezi afford ashana nayo. Eh? Mpaka hii ya 500 unataka niwalipie 500, ticket ya 500. If you cannot do that, please leave it alone. Hata mimi kama siwezi afford 500, kuongea ukweli, siwezi enda. What for? Kupea watu stress. Ikara mushie. Ukiona mtu ako hapa ati nilipie sama hiyo nini 500. 500 ticket ya 500 nikulipie. Ugathi kunywa ki? Hmm? Na labda utakuwa hapa ukikanyaga Samido mtake selfie. Unajua hawa watu, acha niishi. Aki simpati tena huyu kijana please. Aki simpati honestly. I've tried looking for him na simpati. JJ. Oh, haya. Nimekupata brother, nimekupata. Nimekupata. Ni huyu. Hi Joey.
Hello.
Ni wewe? Is it Jose J?
Ni mimi. Asante umenipata, ni mimi.
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Pole kwanza, relax, relax, breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. What's up? Where is your account? Where is your normal account? This one has 75 followers. Where is your account? Tunataka kuja na kamera.
Ilitumwa walituma wakaripoti account yangu ikablokiwa, I cannot access it.
Okay. Okay, give us, give us. Ako na watu 75 guys.
This is yenye hata mimi sinanga backup, sinanga backup, sinanga backup.
Haizi fungua kamera na watu 75. Badala ya kuandika kafungua kamera, follow him afike watu 1000 alafu afungue kamera. Badala ya kuandika fungua kamera, just follow him. It doesn't cost you a lot. Just follow him badala ya kuandika fungua kamera, akitupea story akifika 1000 atafungua kamera. But let us follow him. We are 1.8. Hakuna mtu analipishagwa kufollow mtu, sio mchango kufollow mtu, follow him please. Just a minute everybody. Afike 1000. Myself I have. So afungue kamera. In the meantime, Jose, you have all ears with us. We are listening to you.
Yeah. I brought a case here, Sami, through Boscan, where our brother was to go outside to work. Tukakuja nikasema kila kitu yenye Rish Kamunge alifanya. Kesi yangu ilikuwa kwamba tuliuza mpaka shamba nyumbani, tukasponsor our son aende afanye kazi nje. Venye story ya Rish ilikujanga ikafanyikanga kotini, ikaendelea na kesi zake, mi yangu nikakuja nikasema nita open up. Niki open up kesi yangu kwa Boscan, nikamwambia brother yangu alifanyiwa vitu hakuwa nafaa, na ilikuwa juu ya story ya Rish. Nikamwambia mpaka Boscan, tulikuwa tumeongea mpaka kwa WhatsApp, especially nampatanga Instagram, tulikuwa tumeongea mpaka kwa Instagram. Nikamwambia mimi wazazi tulijitolea tutoe mtu wetu mmoja aende atusaidie kama familia, unaona. Ikafika mahali kesi yenye ilikuwa nimeleta kwa Boscan sikusaidika vile nilikuwa nataka. Ulikuwa nataka nipeane evidence ya kotini. Remember Sam, kama uko na evidence na kesi iko kotini, you cannot speak about it. Right now I can speak about it because ilishatoka kotini. Unaona? Nikamwambia, nikampea evidence ya kwanza, everything was proven, mpaka pesa tulilipa kwa Rish ilikuwa around, ilikuwa 200, 200 and 238 yenye tulilipa kwa Rish ya kusaidia ndugu yangu aende nje. After hizo vitu zote zifanyike, M-Pesa statement na kila kitu nilishare mpaka kwa Boscan, kila kitu. Mimi despite the fact niko na mzazi nyumbani ni mgonjwa, baba yangu mgonjwa, mimi mwenyewe hata hawajui maisha naishi Nairobi.
Hawajui maisha naishi Nairobi. Najua sometimes people use clout kuchase. Mimi I don't clout chase. I've never done that on this internet. The only thing that I did, kitu watu walikuwa wanasema ni sijui nilikuwa nafanya PR na Hannah Benta. Hiyo ilikuwa jokes zile za kufanya tu. Nikifanya jokes tukiwa Quivers, kama tumetoka matanga ya Chira. Hakuna place mimi nishaifanya clout chasing na nini yoyote. That was the only thing and people don't judge me.
Just tell us the current story. Tell us the current story. Don't justify anything. Just tell us.
Mahali niko sahii niliuza vitu zote za nyumba na kila kitu.
Just tell us the story. Yeah.
Mahali niko sahii naishi place I'm not accommodated well. Unaona? Mpaka nilikuwa nichukue dawa nikunywe sahii. Mi nalia.
Kwa nini?
Mahali niko nilikuwa nichukue dawa nikunywe.
Kwa nini kunywa dawa?
Mahali niko hata siko accommodated well. I'm tired bro.
Jose, ukunywa dawa mahali uko accommodated vizuri Nairobi.
I'm done and done for me. Si Nairobi, niko Juja, Kenyatta Road.
Na sasa unataka kunywa dawa because uko Kenyatta Road mahali uko accommodated vizuri surely.
Nilienda kwa bishi yangu. Bro, I'm tired bro.
Tired of what?
I'm tired of life and what I'm doing for the family and everything. Mimi for real, mimi ikifika jioni ni Mungu. Na sidanganyi, ikifika jioni ni Mungu.
Sasa now see, if ikifika jioni ni Mungu na udanganyi, that is fine.
Sidanganyi.
But Jose, who do you think will go a loss if ukikunywa dawa uende? Nani unadhani ataenda loss? Because you know these things, Jose, eh?
My mom, my mom,
Your mom, si ndio?
my mom, my mom kwanza.
Yes. So that is how you want to hurt your mom.
Bro, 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 it's hard, it's hard until someone gets to into someone's shoe. Nilikupigia na niko na namba yako personal, you are my friend. Nilishai kuambia na unajua. You, my mom, my mom. Na najua hata mahali yako najua ataona ile maybe ataonyeshwa na mtu whatever. My mom, mwambie tu pole, mwambie tu nimesema pole, nimechoka.
Mimi nimwambie usiniashie, mimi usiniashie maneno ya kuambia watu wenyu nani Jose, because you know me, I've not I've seen you once in a club. I've not seen you again. You have called me right now. You cannot leave me information that mimi nitafikisha message mtu akikufa. Najua life is hard and tough. And you know the reason why I'm this way is because people have toughened up. Jose, mimi nimekaa kwa street miaka 2. Wewe unasema, oh, you're even bigger than me. And then unasema unataka kunywa dawa kwa sababu ati kwenye huko yuko accommodated well. Why are you living? I've stayed in the streets for 2 years. I never thought of kukunywa dawa.
Bro, I wish you knew.
Unakaa wapi? Hebu tuambie, maybe make us explain to us. Hebu please guys mkuje hapa juu mnisaidie because I don't know. Hana Benta. Hana eko. Hana ako hapa na naweza taka uongee na yeye.
Haina shida, it's okay, it's okay, it's okay.
Washa wakuje wanisaidie. Ehe. Guys, follow him ndio aweze kufungua kamera. No, we will talk everything we Kigure Jose, wacha nikwambie. This life is tough and the best thing to do is let's find solutions. Hakuna kitu inanga solution. Hakunanga kitu inanga solution, Jose. Ati kwa ati mimi nitataka kujinyoga nani? That one will that is fine.
Some
Eh?
nimejaribu venye nimeweza, mi nimechoka for real before I'm a man, I'm tired.
Snow White hebu kuja. Ah, don't cry. Kwanza hebu don't cry. Mi kwanza hii kucry cry me I don't want. Me I don't want you to cry. I don't want you to cry. I want you to be able to compose yourself ndio tuweze kuongeleshana please. Okay? Please. Okay? Snow White is coming up here. Snow White please kuja. Nani Hannah Benta, if you are there please come. Ah, watu wa TV unaweza enda ukafungue TV ya kwako. If you are not following him, unamwona na watu 1000. He must get to 1000 to open camera. Ah, watu wanaandika kamera na capital letters, I'll block you for nothing. Sitaki watu wajinga. You have to follow him apate watu 1000 ndio ingie na kamera. Some of these things are basic.
Sam, sasa wanapiga simu, mimi nitaambia aje mama, wananipigia simu.
Ah, we gojea, relax. Sasa ukipigiwa simu Jose, unajua you have just come here and you are ukinianza kuniuliza, don't bring me that burden ati mimi ndio nafaa kuambia venye utaambia.
Okay.
I don't even know the story well. That's what we want to hear. Please let us hear the story hawa. Unajua the way you express your story may be seen as an emotional blackmail thing. Don't cry, don't do what, relax, don't blackmail people emotionally. All these people are facing tough times, Jose J. Jose J, everybody is going through a tough time, Jose. Jose, kama una ati please my baby, please pole pole, ah ah.
We empathize, but we must speak to each other because hata sisi ni watu wakubwa na hatutegemei wazazi na tuko Nairobi na hatuna hata sisi wengine hatujalipa rent na tuko na mashida sana. So let us not blackmail each other emotionally. Let us listen to each other and talk to each other. Na ndio maana nimeleta hawa watu hapa, some of them know you, watuelezee, tusikizane, tujue ni aje. Lakini you have to cool down, you have to relax. Si mtu amekufa, si maiti, si matanga. Hata pesa umeibiwa ni 250, na pia kuna wengine wengi. Some tuko na victims almost 100 wa Rish, mulienda ya kotini, imetoka kotini. We should talk all these things and then we look for a way forward. But not crying. Hey, wanapiga simu nitawaambia aje? No. Relax. Relax, relax, relax. Relax kwanza tupatie Snow White na Hana watuelezee ndio wewe uko umerelax, okay?
Okay.
Sawa. Snow White, my sister, nisaidie hii kesi.
Sasa nakusaidia Githaiga na siwezi kuacha. Uko aje?
Niko poa.
Pole, niko na homa, ni baridi hivi up and down, but niko sawa. Alright, so I wanna tell this. Githaiga, me you see me, mi niko tu hapa kwa TikTok, like I'm always jovial and everything. Githaiga, I was raped when I was 17. I didn't give up in life. My parents didn't give up on me. They were there. It was a revenge. If I go way back, telling my story, how come I end up coming to Canada. So my dad used to work for Men for Gender Equality now in Kenya. Alikuwa na work na kina Njoki Wainaina, you know the HIV AIDS and people, right? If you know, you know, if you studied more enough. Yeah, and I'm still surviving. See,
Nice. Kwa hivyo akuwe na nguvu because people have gone through a lot and they still come out winning. Na pia Hannah Benta, your crush is here and he has a problem and he's crying. I want you to speak to him. He's your friend pia.
Githaiga, people think it's just that by the wind thing, like you can just wake up. Me, I talk to Hannah Benta a lot. Hannah anajua. I have a very freaking beautiful daughter. She's the best swimmer in Toronto, in Ontario. Nilizaa mtoto amazing. Githaiga, sitakudanganya. And I'm talking on behalf of 2.5 people. Mimi sikuwa na option ya kutoa mimba. Even if it was my worst nightmare, but I have the best child.
Ulijikaza. Ulijikaza and today you are proud. And that is good.
I am proud.
That is good.
I am proud. And on hiyo hata kama sijaweka hiyo purple thing, because nikiweka hiyo purple thing inani hurt more, inanifanya na too raw.
Sio papo, tupatie washana papo kwanza. Papo itakufanya ufeel. Tupatie huyo kayathie.
Na ndio maana sijaweka, ndio maana sijaweka.
Sasa tupatie, nataka ya huyu Jose. Huyu Jose sasa, Jose amekuja, anaanza kulia. Anasema aliibiwa na Rish na sijui nini na sijui. Umesikia hiyo story?
Yeah, nimesikia.
Utamsaidia aje ama unaona maoni gani? Hana, hebu kwanza Hana tuambie juni wake. Hana,
Ndikwenda ngoma nĩ wakwa ũrĩ watuonana nake.
ti waku ni mimi niliona akikuproposia akiwa mrefu ile siku, but tuambie.
Kaĩ ndĩmũĩ niĩ athi ndimuonaga online.
Ehe, wewe hebu tupatie, mpatie. Jose J kuja hapa. Adhiko. Moderator nipandishie Joey. Ehe.
Mpandishi.
Hana, ulikuwa unataka kumuuliza swali ama?
You're asking advice to the wrong You're asking advice to the wrong person.
Hana simtupee advice yao. Sasa mimi mnataka nifanye nini? Na nyinyi mnaniambia up up up, alafu mimi mnaniacha nifanye nini?
Githaiga, si wewe ni mwanaume, si muadvise mwanaume.
Ndio kama ni mimi mnipatie advice.
Wewe ni mwanaume, muadvise. Sasa sisi wanawake surely, mimi ningeadvise nani?
Mimi nitamwambia, mimi nikimpatia advice atatoroka. Nini kwendia ndedirie ngiuma haria ndaumire.
Hapana.
Ningimwira ni if I was tell you the truth, me I'll tell you, mimi nilijiusa nikatoka mahali nilitoka, ndamwira endie ri, mtaniambia Githaiga unaongea vibaya.
Ai, ũcio rĩu ũcio nĩekũhota kwendia rĩu Ngai.
Riu niĩ ri handu ha kwĩyũraga ri tikaba ũrĩendie.
Sasa
Me that is all I know.
wenye sisi tulikuwa
Me, that is all I know. Ama akuje tap tap. Me, that's all I know. I don't know anything else. Tap tap.
Ndũkĩmwĩre oke tap tap ĩyo akĩrĩ njega.
Kana endie. No hau ingĩhota. Rĩu badala ya kuambiana hivyo, sitaki kupeana bad advice. Eh? No, handũ itina rĩkue rĩ. Ah, niĩ nĩ kũrĩendia ingĩrĩendia. Anyway.
Ona nĩ ũguo nĩ arĩ neane.
Ena, no, acha watu wapande pande watupatie. Mimi sitaki kuongea watu waninini.
Hana Hana na Githaiga.
Wanaume wako wapi?
Hana na Githaiga.
Wanaume pia, please request men. I want you to advise him as men. Na pia apande akiweza. Moderator ukimpata pia mpandishe.
Ni nini Snow?
Ndio we come with a solution to all these issues.
Hi.
Tukuwe na solution.
Hi, Githaiga.
Hi.
Hi, Joey and everyone else up here. Na sympathize sana na situation yake.
Sam, pole, network inanisumbua, pole pole.
No problem, no problem, no problem, Joe.
I apologize.
No problem, no problem. Ehe.
Hakuna shida,
Endelea, Karina.
It's okay.
and thank you for giving us the platform and for also taking this matter with a sense of urgency in Tamix Luha. Kwa hivyo, Jose, unanisikia?
Eh, Gesa nakusikia, network yake has issues. But you talk we.
Nakusikia hapa nimetoka kama hana naongea hana sikusikia hana.
Kama ananisikia, Jose, unaongea na Karina.
Saizi ni Karina anaongea, Hana atarudia tu.
Yes.
Ehe.
Okay. So shida yako hasi leo ni gani?
Okay.
So kwa hivyo nyinyi guys mmepanda hapa muelewi the theology of everything that we're talking about.
Nataka nitoke huku mahali niko kwa sababu life yangu sipo huku, alafu mwambie tu mama yangu. My mom is the only person who can know and tell the reality. I wish angekuwa online ningekuja hapa ongee. My mom, nilikuwa nataka mimi nimechoka. And nilishaambia mom nimetoka kumpigia before hata nipigie Sam ndio ashike simu anipigie na private number yake.
You let me tell you, let me tell you, Jose, I'm not interrupting you, but I am going to ask you direct questions and I want direct answers. Shida yako haswa ni nini? Kiini cha hayo maneno yanakufanya uwe na hizo fikira ni nini?
Nataka baba yangu, haya sawa, nataka baba yangu asaidike, ni mgonjwa ako nyumbani Western. Nataka asaidike apone, mama yangu asaidike. Ile nilikuwa nayo, nilikuwa nimeshafanya kila kitu, nimechoka mimi mwenyewe. Hata mama yangu ajui maisha naishi Nairobi.
Shida ya mama ni mgonjwa.
Nishatoka Nairobi sasa niko Kiambu, nimesema baba ndio mgonjwa.
Baba ndio mgonjwa.
Yes, alifanywa sajari tatu, alianguka, alikuwa amevunjika hip bone.
What's up with dad?
Alifanywa sajari tatu, na hiyo kitu zote nilispend pesa nilikuwa nayo na kila kitu mpaka nikauza.
So unataka usaidizi gani especially kwake? Is it money that how much is it, or is it money, or is it, just clarify, is it a bill or what?
Baba apone kwanza. Nataka baba asaidike apone. Kuna sajari anafaa kwenda ya mwisho, hizi zingine zote nishafanya nikamaliza.
Hatuwezi mponya, tunaweza take care of the medical causes, we cannot heal him.
Nilikuwa Kiambu level 5 ni Western,
Pardon.
Aya, ako Western,
Hatuwezi mponya.
ako Western, mimi niko Cairo.
anahitaji how much? Aende akaponye, aende OC.
Sajari ya mwisho wanahitaji 80,000. Hata mimi sitaki mnitumie, nataka mtumie mtu mwingine ama nani, mkuje nikuwe responsible. Mimi nimechoka, nilikuwa sahii nikunywe dawa, mimi nimechoka as a man,
Wasitutishie hapa mambo na kukunywa dawa.
Wacha hii kuchoka na kukunywa dawa nani?
as a man.
Huwezi choka na kukunywa dawa.
What do you want to
Jose, you know we know you here in TikTok. So ufai kukua kila saa unashinda ukiambia watu nimechoka
Jose, we have known you.
Alafu
because you have Jose, I want to get your problem.
Usijaribu kututishia utakunywa dawa. We will drop you ukunywe dawa and we leave you.
Is the problem, na nimesikia kuna kitu ulisema kuhusu Juja na Kenyatta Road. Anga sijui kwenye nakaa si kuzuri. What was that?
Okay.
yangu amenihost nile vitu zangu juu ya kusaidia. Mimi sina makao, sina nyumba.
Best yako amekuhost.
Githaiga kuja kwangu saa hii uone,
Ah, kaa best yako amekuhost, Jose.
amenihost kwake. Hata tangu nikuje huku alitokanga, mimi simuonangi
The biggest problem should be the health of your father. Eh? Ah, mi naweza kuambia tu, mimi sitaweza kuficha ficha Jose, mimi sita kuficha ficha Jose.
Sasa nimechoka, nimeisha nguvu.
Wewe unanijua, wewe unajua community, wewe unajua we are people who are very strong, unajua tumehustle sana na unajua housing, kama kuna mahali unalala na best yako amekuhost, for crying out loud Jose, hiyo haifai kuwa ni kitu ambayo it is your first priority problem when your father is maybe sick.
Githaiga,
Maybe babako, that's something.
Githaiga,
Lakini kukaa kwa mtu, Jose, mimi unajua tumekaa mpaka kwa barabara, and you of all the people should know that we are very strong people. Hiyo sikuambia, hiyo sema tunataka kujinyonga.
Githaiga,
Lakini health ya baba, that is something, eh?
Githaiga, naomba niongele.
Githaiga, naomba niongeleshe Jose kidogo. Jose, Jose, wanaume wanapitianga maneno.
Ongea, ongea, ongea.
Na haufai kusema ya kwamba utajiua kwa sababu ya kwamba baba yuko mgonjwa. Huku nje watu wanapitianga maneno magumu na mazito. Mimi hapa unaona, kama ningekuwa nasema ya kwamba ninaweza jiua, mimi I think ningekuwa mtu wa kwanza kuwa nimejiua. Mimi niliumwa kwenye hii kidole nikaambukizwa virusi vya ukimwi hii.
Eh?
After kuumwa na hiyo nikapata virusi vya ukimwi, watu wetu wakanikataa, nikakonda, nikagonjeka mpaka nikafika mpaka mwisho kabisa stage karibu level lane 3. Nikafika mpaka mahali huyu mtu aacha kunipigia. Nikafika mpaka lane 3 mahali nilikuwa na
Please tukubali tusheke kwa maneno, tukubali tusheke, tushekelee ukimwi lakini tunacheka tu. Okay, endelea.
Moja.
Ah, na nyinyi msiniambie nyinyi mko na ukimwi.
nikafika
We, mimi nitasheka, tunakunywaga naye dawa, hichi si kwa yangu sio ku. Hata mimi zangu niliuza nikapewa. Eh, akiniambia aliumwa akapata si ni sawa. Ehe, twende nalo.
Githaiga hata akicheka ni mwenzangu, mimi siwezi kuwa na shida naye hata akicheka.
Hili tunaelewanaga, tunakumbushanaga masaa. Wacha tu nisheke yake. Ehe.
Nikawa mpaka nilikuwa nimechukiwa, nilikuwa mpaka mahali nilikuwa kwa sababu nimegonjeka, na wakati huo ndio ilikuwa wakati, kwa sababu sasa nimekunywa 22 years dawa. Wakati huo nilikuwa navurutwa mpaka unadharauliwa, unawekwa mpaka unavurutwa na mattress, unaenda unaanikwa, alafu unaanuliwa, na ni watu wenyu na wanakusengenya, wanasema ya kwamba asubuhi wanaamka wanakuita, wanauliza kama umekufa.
Kama umeenda. Eh, najua. Eh.
Kama Jose, mimi leo hii nikarudi mpaka nikapotea kwetu, nikakuja Nairobi, nilikuwa nalalaga nje. Jose, na leo hii mimi naweza jifunia kuwa na hata kama niko na virusi, hata kama ninakunywa dawa kila siku, ninajipeaga moyo na siwezi kubali kusema ya kwamba naweza kunywa dawa nikufe. Jose, usikubali ati kusema ya kwamba tunaweza kunywa dawa kwa sababu ya shida. Shida ni kutatuliwa, kuja kwetu, ongea na sisi, tukubaliane kama baba ni vizuri apelekwa hosi, tutampeleka. Lakini ukiweka fikira ya kwamba utakufa. Na Jose, nakumbuka sijui ilikuwa ni last year ama ni last year but one pia. Ulikuwa umesema, sijui ulikuwa umekunywa dawa ama ulikuwa umesema utakunywa dawa.
Alikuwa amekunywa dawa.
Eh?
So ukianza kuwekana akili yako mawazo ya kila wakati, shida ikikuja unakunywa dawa ama unataka kujiua, Jose, utakuja kukufa na utakufa vibaya na utakosa kusaidika na hakuna mtu atasikia uchungu.
It is wrong. One day. It is wrong. I don't do that.
Sisi tutalia tu dakika moja, tukuje tuweke hapa tuweke nyimbo tuimbe, ulale salama, uende salama. Wewe mwenyewe utakufa peke yako, na baba yako atabaki, mama yako atabaki, ndugu zako watabaki, watu wenu watabaki na wataishi. Kwa hivyo Jose, wacha kuweka mawazo yako ya kwamba utakufa, kwa sababu sisi tunaishi na tunaishi na shida, na tukikuwa na shida afadhali nikuje niambie Githaiga, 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 mimi ndina thina nigukua ndirakua, nisaidie, na hata atanisaidia.
Sina chakula, sina nini. Yes, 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 yes.
Kwa hivyo kitu ya kwanza, hata kabla tukusaidie Jose, ondoa mawazo ya kwamba ati ya kwamba unataka kukufa, kwa sababu ukianza kuweka hiyo mawazo leo, kesho uweke mawazo ya utakufa, walai Jose, siku moja utakuja utajikuta hata kama hauna shida umekunywa dawa na umejiua.
True.
Kwa hivyo hiyo mawazo ikutoke kabisa.
But umeongea kama wanaume 10, hata sina kitu cha kuongea.
Please men watume request twende tukisikiza.
Jemo, nani alikuuma?
Ndokamura wewe na mihero ndakugata.
Niliumwa
Ndakugata.
niliumwa nikiwa shule ana.
Oh, ngoja tusikie jibu guys, hebu mute.
Ni vipi?
Hana ameuliza swali ya maana.
Bebe niliumwa nikiwa shule, nikaumwa kwa hapa kwa kidole na jamaa tukiwa tuna fight.
Jemo, nani alikuuma?
Jamaa akaniuma. Kumbe alikuwa amezaliwa na virusi vya ukimwi, akaniambukiza.
Akakuweka virusi.
Na saa hii nimekunywa dawa for 22 years.
Usijali.
Na nimeishi hata saa hii ukiona huwezi fikiria.
Na umeishi. Na ulitoka kwa gunia.
Wacha niongee, sijakuja kuota jua.
Na nilitoka kwa gunia. Eh?
Haya shisha.
Mambo, wacha ni
Poa sana. Jose ako na shida huku.
Hana, thank you for the question.
Jose, kama kuna shida kuja ambia watu hapa, niko na shida, naomba mnisaidie, nisaidie baba yangu.
Honestly, Hana, thank you.
Si mambo ya kukuja vitisho mara unataka kujiua, but kama unaweza jiua baba yako apone, ni sawa. So ukikuja hapa tuambie ni aje, watu wangu ni aje, mnaweza nisaidia, tunahitaji kitu fulani hivi, hata mimi nitachanga.
Kuna kitu moja
Nitachanga sababu sisi wote tunasaidiwanga hapa online.
ni sawa, kuna kitu moja nataka niseme.
Tukipata shida sema.
Kuna kitu moja Chicha, you came to my place when I was depressed last time.
You came to my place. Wewe ndio ulinipeleka hospitali last time. Uliona venye kulikuwa kunakaa kwangu. Thank God uko hapa. Mimi sifichi anything. And kama naficha chicha, sema ukweli. You came to my place. Wewe na gari yako ukanibeba tukaenda hospitali Umoja. It was not my intention kufanya last time nijaribu kujiua tena. Nilikuwa nimechoka hiyo time pia.
Niamue ku break up with
Nilikuwa nimechoka kabisa hiyo time. You came to my place and I appreciate.
Jose, kila siku ukichoka utakuwa unajaribu kujiua.
The same thing. Nimeng'ang'ana kimwanaume Sam, nimeng'ang'ana kimwanaume peke yangu, lakini naona ni kama nashindwa. Ukweli tu nitasema naona ni kama nimeshindwa.
That's why we all here. That's why we all here. No problem. That's why you're here. Tuongeleshane. Guys, please follow him.
Naona ni kama nimeshindwa.
Akuje na kamera. Ako 400. Follow him, follow him, follow him. Afike watu 1000 aweze kufungua kamera. Haya, tuendelee. We Chiche, endelea kuongea naye.
Ile kitu nilikuwa nasema yes, ile kitu nilikuwa nataka kusema ni mtu ukiwa na shida, hakuna hapa mtu ambaye hata Githaiga saa hii akikosa hapa ataingia tu hapa, naambie watu enyewe kuna vile kimeniramba na hakuna haja ni pretend, hebu mnisaidie shilingi moja mbili mbili kumi kumi hivi. Lakini ukikuja na lugha ya kutishia watu, nataka kujinyonga, watu wanaonanga hiyo ni kama ni red flag. Tafadhali. So hapa hata mimi niko tayari, hata Githaiga wewe hawezi kosa 500 hapa, hawezi kosa 500, hawezi kosa, tutakusaidia, lakini mambo ya vitisho ya kujinyonga ndio nafaa uache.
Si red flag teacher. Teacher, tangu niseme hivyo, tangu niseme hivyo, tangu niseme hivyo teacher.
Mtu asiseme anataka kujiua.
Mimi sijaisumbua. Teacher, tangu nikuwe na kesi ya last time, sijaisumbua mtu for real. Aki, msini Kai Jesus.
Carol unaniambia tunasemanga hivyo, you don't help.
Mimi sijai tangu nikuwe na kesi ya last time.
Unataka nikuje nikusaidie nini? Kulipa rent ama nini? Bloody fool. Tunasemanga hivyo, we don't help. Wewe kama ulikuja kuniomba unga, sikukupea unga. How is that my business? Lazima nikusaidie.
Watu ya Mombasa.
Nilikuzaa. Nilikuzaa. Endelea.
Eh? Karo koma. Sasa mimi hata mimi kenye nataka kwanza Jose awache. Jose, I want you to stop crying. You have said the problem is that your father anafaa kwenda surgery ya 80,000. Is this the reason why you're crying this much? Ulipiga ukilia hadi sasa unalia. Is this the reason you're crying? Stop crying.
I've done my best, Sam.
First stop crying.
Bali niko mpaka natreatiwa.
There are so many people. Nani mimi sitaki ulie Jose. Mimi hiyo sita entertain ulie. Mimi sitaki ulie. Because we cannot have that discussion ukilia usemanga Chicha, you know kwangu venye kuna kaa.
Sawa, nimekusikia.
Chicha, unajua if the problem is my father anataka bill, huyo ndio iko na shida. Wewe kwenye unakaa umehostiwa or something, we cannot hamisha you. We help your father, we help your mother, mama asaidike, baba asaidike, it's your responsibility. We also are doing it. Lakini kama si ugonjwa tunang'ang'ana. Leo hakuna, kesho kunayo. Wazazi wanaelewa. Leo sina ya kupea mam, kesho niko nayo. Kama ni ugonjwa unaweza kuwa desperate. That is okay. Lakini kama si ugonjwa, ati nimehostiwa kwenye sifai kuhostiwa, huku kunakaa aje? Kwangu unajua venye kunakaa. Ah, don't do that. Sisi tumekunia mpaka kwa makaratasi tukuwa watu wakubwa.
Githaiga, it's
We have gone through eh?
not about that, it's about my father.
Yes?
It's about my father, it's not about that.
Yes, if it's about dad, let us concentrate on that without you crying.
Kama najua mali niko juu because
Oh yeah.
Ya, muwache basi alie, akimaliza tuanze kusolve hiyo kesi.
Juko, we cannot now talk when you are crying this. Ebu MCX anakuja maybe. MCX anakuja tusaidie jameni. Come, come.
Muwache alie, akimaliza tusolve hiyo kesi.
Mr. Ulie. Unajua anaweza kuwa, unajua somebody can even confuse you are drunk.
We,
Juu mimi nikikunywa naweza lia sana.
atiriri,
Somebody can confuse that. Maybe amelewa analia.
we Githaiga, Bwana asifiwe.
Ndio eh? Eh? Mzuri, amen.
Kila mtu ana.
We ni moja, we chicha
Taiga, wacha nikwambie, hii shida yote ilitokeanga kwa Anapenta. Anapenta anakataa huyu jamaa, sijui ni kwa nini. Anapenta, unaona kwamba
Wewe Chicha ni
Mwana beta ashatoka kwa hiyo simu
ina tulia.
wewe, ama uko na sister yako umpatie.
wewe usiturudishe Misri.
Ndauga atiriri, na we chicha wachana, anapenda wewe,
Wewe Chicha ndikwenda ngoma, mpatie sister yako ama familia yako, umbwa ghasia. Wewe usinija, kwani una familia yako unaweza mpatia?
anapenda wewe, usitukanane.
Uko na sister yako, uko na mama yako, uko na familia yako, you have your cousins.
Anapenda wewe, nyamaza, unaweza ongea katoke.
Pick one of them.
Rĩu rĩ, nauliza
Ehe.
Ndikwenda ngoma.
Githaiga nawe horera we mwana ndakarakare.
Eh.
Nauliza huyu Jose, number one, kulia sio issue, atalia atawacha.
XTR.
Number two, wapi makaratasi ya baba? Ako hospitali gani? Wapi hiyo requisition ya bill ambayo ni 80,000? Ndio tujue hata hiyo hospitali tunaweza enda huko, tunaweza tumana. So hiyo 80,000 anasema wapi hiyo bill amepatiwa kama quotation, hizo quotation kana do.
Eh, bill.
Inasemekana anafaa kufanywa hiyo operation ama maybe hata anataka maombi yapone.
Hospitali gani eh?
So ukimaliza kulia utupatie hiyo makaratasi
sawa.
Yeah.
Alafu tusonge nayo. Kama uko hospitali this and this level 5 sawa. Hii ndio daktari anamhudumia sawa. Pesa nataka gani hospitali? Situambie hapa ni 80,000 na maybe hata ni 20.
Sawa.
Anyway, niĩ ndĩ haha niko na yako moja.
Ebu extend, extend pia maniga.
Arĩkia kũrĩra atwĩre nĩgetha tuĩke atĩ
Miambe aliye, wacha kwanza ongea, wacha ongea tuambie kama ataweza kuongea bila ikulia, because people cannot, unajua hata hatuwezi anza kuchanga bila kujua 100% tunachanga kitu legit.
Next extend. Nipe
We
It's okay. It's
hata
cannot do that.
okay.
mtu mmoja anaweza chukua hiyo issue alivyo hospitali, lakini makaratasi iko
Sam, Sam, Sam,
extend nipe money gun, Miss Snow White.
wapi?
niko na hii request peke yake. Niko na hii request peke yake. MCX akuje ama tuende na mtu nifike Western juu ni Viga referral, Viga level 5 referral Viga.
Tuko na TikTokers Vihiga, hata si lazima mtu aende.
Tufike nichukue hizo papers. Yes.
Makaratasi iko.
Tuende.
Kama kuna mtu huko Uchago anaweza kuja hapa live aingie atupeleke huko hospitali.
Sawa.
Si lazima tuende Western.
Niko ready, niko ready. Ready, very ready. Tuende Viga referral level 5. Viga referral level hospital. Huko ndo babako.
Baba ako wapi saa hii?
Mpaka nafaa kwenda surgery.
Joy, Joy, si Joy tukianza ya kwanza.
Kwa bedridden kwa nyumba.
Ona Joy.
Makaratasi Githaiga.
Bedridden kwa nyumba ama tufanye hivi. Mimi hata sitaki mambo mengi.
Makaratasi iko, makaratasi, what is this?
Nataka tu tuende nyumbani na mtu ajione.
What is this evidence of what we need?
Joy, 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 hebu ngoja.
Iko nyumbani.
Githaiga, mara ya kwanza tukianzia tulidhani mzae yako Nairobi Hospital huko Kiambu sijui wapi. So how comes tena tunaenda
Hapana, Kiambu ni mahali nakaa.
Actually the reason nauliza Jose, si ati
Kai.
Kiambu ni penye anakaa sijui Kenyatta Road, sijui Juja.
hatukuamini, si ati hatukuamini, lakini
Hey.
kwa Kenyatta?
unajua last time I was here, wewe ukisema unataka kwenda kwa baba.
Siwezi shukishwa.
Rĩu rĩ, tuga atĩrĩrĩ, utuletee makaratasi usaidie baba, maisha
Utabweka hapo kama shukishwa.
Yeah.
iendelee.
Maisha iendelee.
Sawa.
Good. I
No problem.
Rĩrĩa ũkenda
think it is simple as that.
Tuende tuende
You only need to
rĩrĩa ũkenda
Western.
prove.
gũthiĩ nĩ ũgatwĩra.
Yes.
Bweka mamako, siwezi shukishwa.
Twende Western. Mimi nataka kwenda Western. Twende Western.
Wewe enda Western hakuna shida.
Na ni mtu mmoja mwenye atanipeleka.
Eh?
Twende Western.
Lakini makaratasi sio lazima uende Western.
Githaiga. Hiyo safari ya Western ni mbali, wewe fika.
Makaratasi unatumiwa tu hapa.
Peleke huko na kamera tuone.
Githaiga.
So we can verify the hospital.
Githaiga. Githaiga.
Yes.
Can I give you the number ya mom akutumia kila kitu sahi?
Just akutumie wewe kuja tuprove hapa, mimi asinitumie.
Hapana, tuombe na mama yako utuonyeshe.
Wewe tuambie na uambie Chris, hebu extend, hebu morese, because hata mimi naona hapo lazima tupate papers
Unasema hivi Jose, Jose,
Nataka ni
na tu verify na hospitali.
Jose, mama yako kukutumia makaratasi na kutumia Githaiga ni gani rahisi?
Eh.
Si wewe utumie makaratasi tuone.
hata
Moja, niko na request moja. Githaiga, niko na request moja. Watu tuko hapa 3.4.
Hebu nitoe big screen wewe.
Kidogo kidogo. Watu tuko hapa 3.4. Kila mtu afollow huyu jamaa so that
Eka chicha big screen.
Akuje na kamera.
tunaweza kuwa tunaongea kumbe analia, kumbe analia na ako juu ya account.
Kamera.
So kila mtu amfollow,
Guys, simfollow akuje na kamera
ni sawa, haina shida.
follow afungue kamera.
ya wewe tunanyimana mpaka foro.
Haina shida.
Ako kwa mamake. We
Sawa,
Guys,
Yes,
Joy uko kwa
follow
sawa.
mamako.
Joey.
follow haraka haraka.
Follow afike
Sawa.
Now guys, tumfollow guys.
1000 afungue kamera.
Tumfollow afikishe 1000.
Guys, follow him.
Sawa.
Lakini kuuliza Githaiga, akaunti yake ingine ilienda wapi?
Hata hizo documents atatuonyesha kwa kamera. Yes.
Akaunti yake hiyo ingine ilienda wapi?
Joey, answer that.
Kila mtu analia ako emotional, kumbe
Hii akaunti ingine.
Nini hiyo?
anakunywa account. Wacha tumfollow tuone.
Hii akaunti yako ya kitambo iko wapi?
Account iliblokiwa. Ngoja, ngoja. Account yangu nilikuwa na 123K followers. Iliblokiwa na watu wa Rish Kamungi walikuja wakaripotingi. Juu ya hiyo story nilikuwa nayo kwa Boscan.
Sawa, Githaiga nitoe big screen.
Kila mtu hapo anajua nilikuwa na story kwa Boscan, brother yangu aliibia.
Haya, fanya hivi Githaiga, niko na
Iliripotiwa weekend,
Eh.
kitu ingine.
nimejaribu kurecover mimi peke yangu mpaka nikashindwa.
Sawa sawa Jose, sawa Jose, sawa Jose. Hapa hakuwezi kosa mtu wa Vihiga hapa ako kwa hii live. Anaweza hata tusaidia kama Jose makaratasi ya leti.
Ni sawa, ako niko ready mwenye yako. Sawa.
Na tukire maratathi Jose.
Githaiga, baba yake ako hospitali ama ako nyumbani?
Muulize.
Bedridden nyumbani, nataka mtume mtu kwa boma yangu hata saa hii.
Jose.
Au ako nyumbani tena.
Mwenye ako hapa mtu wa Vihiga atumwe tu saa hii aende kwa boma aone.
Oh.
Tena hayuko hospitali.
Hayuko level sijui 5. Ama sema Vihiga level. Ama sijasikia kitu kwa hiyo.
Mimi nilikuwa nasema ako Vihiga Hospital.
Nimesikia hata mimi Vihiga level something.
Document zote ni level 5.
Za Vihiga
Okay, so okay, wacha tu atuelezee.
County
Take your time, Jose, explain everything. Na please kama wacha Jose kwanza ngoja kidogo please. Kama uko hapa na unatusikiza, please follow Joey.
Jina.
Please follow him.
Nataka tuseme tu sahi, mtu wako Vihiga County sahi,
Ako 500. Ako Vihiga County. Guys, follow Jose akuje na camera please.
mtu
Otherwise we are not doing anything.
wako Vihiga County sahi, mtu wako Vihiga County aende kwa boma yetu aone venye huko.
Please. Eh? Wako na all papers and everything that your father needs to go to hospital.
Mtu wako Vihiga County Githaiga niko ready aende nyumbani na umtume afike.
Watu mfollow, mtaka mtamwanifollow
Wako na
Ah, we Jose,
baadaye.
Everything
Jose,
Mfollow, mfollow, mfollow hii
wafike kwa boma
okay, Jose pole.
account.
wajionee.
Jose pole, lakini hata wewe unatusumbua. Supigie mama yako kutumia makaratasi. Unataka kutumia mtu wa nini?
akutumie, simesema wanakupigia simu saa hii, sasa umekata simu yao.
Tunatuma mtu Vihiga na uko hapa. Tunatuma mtu kwako kufanya nini? Supigie mama kutumia makaratasi, uweke hapa.
Madhe hayuko online, hayuko online,
Sawa.
Si anaweza tafuta mtu mwenye anaweza mtumia makaratasi.
hayuko online Madhe.
Niende dathi.
Sasa tutachanga we Jose, Joey, tutachanga aje?
Sawa, haina shida, haina shida.
Tutachanga aje vitu hatuwezi prove?
Hayuko online na alikuwa atumie Githaiga aje.
Hayuko online, kwenyu huko nyumbani hakuna
Alikuwa alitumia aje?
Nilikuwa nimtumie namba yake waongee.
mtu ako.
Ah, si tuongee. No, we cannot changa kwa
Hatutaki kuongea, tunataka
Guy, Jesus Christ.
kuongea.
makaratasi.
Ngoja, ulikuwa umesema upatie Githaiga namba mama yako amtumie.
We want papers legit ambazo tutapiga mpaka huko kwa hospitali tuulize, do you know this patient he is due for the third surgery,
Alikuwa atume na nini?
Sawa, haina shida.
anahitaji pesa fulani, what is the bill? We pay the bill to the hospital, not sending to anybody.
Ndio atire Githaiga alikuwa amesema akupe namba ya mama akutumie makaratasi.
No problem, no problem.
Alikuwa atume na nini?
Yeah. Jesus Christ.
Joey alikuwa tume papers na nini?
Nimesema nipeane namba kwa Githaiga waongee na mama, mwambie medical condition, alafu tuone venye mtu ako nyumbani venye tunaweza tuma, ama mtu mwenye ako hapa mwenye ako live aende nyumbani.
Sasa fanya hivi Jose, Jose, wewe ndio unataka usaidizi, wewe ndio unataka usaidizi wa baba na hatujakataa kukusaidia, lakini wewe jua venye utapiga nyumbani, kuwa na papers to verify kwamba baba anataka shilingi 80,000 tutalipa kwa hii, tutachanga kwa hiyo hospitali aende atengenezwe.
You come with evidence that you really have a problem. Yeah. Yeah. I think that is a good one, Jose.
Na tukahuru na niko hapa chini just in case makaratasi ikuje, nina akili ĩmwe.
Aya, no problem. I'm requesting this. Githaiga, I'm requesting this.
Yeah.
I'm requesting this. I go home to Western.
Yes.
I go home to Western. I'm blank zero. Niende Western nifike, nipike live, nipige kila kitu muone nikiwa hapo. I'm requesting.
You don't have anybody you can ask for papers wakutumie.
And nikifika
Hakuna mtu unaweza ambia enda home, chukua makaratasi ya dad ipigwe tuone makaratasi iko verifiable hapa sahi.
wacha nione Jesus Christ.
Dada, mngekuwa mmemfollow sasa hii hatungekuwa na hii maneno. Ungekuwa
Don't call Jesus Christ. These are people who want to help your dad ili usijinyonge. Na kwa hivyo kama watu wanataka kusaidia, you know you don't also give people conditions under which they will help you.
Okay. Okay.
Watu ndio wanataka. We have been conned here, Jose. We have been conned here.
Okay.
I'll tell you point blank. Ni end month, there is a lot of things that comes with end month and people know that. We have been conned before, we know that. Kumekuwa na mboka mingi, we know that.
Sawa.
We cannot, especially on this platform, we cannot changa without those papers and I verify myself, including kwa hospitali.
Okay.
Ndio tusitoe pesa zetu ziende kunini.
Sawa, it's okay.
We must prove. I swear.
Tunaweza Jose, Jose, wacha nikwambie kutambatana upate platform nafasi kama hii. Ningekuwa wewe, saa hii ningekuwa nishapika nimeingie.
Very fast. Wewe unakuwa unalia hapo unataka kujinyonga, babako ni
Sasa unafikiria hapa tushajua.
No problem.
mgonjwa na you don't even have papers.
Githaiga,
Tushajua hapa saa hii tena
You cannot even get them in a minute. Ungekuwa umeshuka, kimbisha, uliza makaratasi haraka haraka.
Githaiga, Githaiga.
ukuje.
Sawa, Githaiga. Nipee 10 minutes nitumane watume kila kitu nikutumie.
Chap chap, shuka enda.
Eh, shuka shuka, ungekuwa
Sawa.
Shuka shuka haraka haraka.
ushaenda, ungekuwa ushaenda.
Sijui kwa nini Chicha, I don't know, but I think mimi siwezi changa bila kuona papers. I think Chris hapo amenishanua sana.
Kitakuramba kitakuramba Githaiga bila kuona pepa.
Eh. Eh.
Itasemekana itasemekana mlipanga njama.
Hiyo maswali mbili tatu imenisaidia sana. Hiyo maswali mimi ningeingia box ya machozi. Ngoja kwanza. We. We. So guys, what do you think hapo kwa comment section? I think you should bring papers.
Arauga gũtirĩ na level 5 kũu kwao.
Na mimi hata akikuja anytime, hata kesho, hata saa ngapi, hata nitaamsha hana tuingie live.
Wanasema hakuna hosi kama hiyo huko Githaiga.
Eh? Hakuna level 5 Vihiga.
Wanasema hakuna hosi kama hiyo.
Kwani hatujaambiwa kitu kama hiyo? Kana ama mimi nimesikia vibaya. Mara ya kwanza.
Tumeambiwa level 5.
Na pia hii mambo mimi sitaki na wanaume. Wanaume, you cannot come crying here unataka kujiua because your father amekosa 80,000 ya kwenda hospitali.
Ah.
No. Tusikuwe tuna emotionally blackmail each other.
Wanaume tunafaa kulia, wanaume tunafaa kulia wakati labda mzazi amekufa ama
Hiyo maneno sitaki. Labda mtu nimedhani mtu amekufa ya hawa.
Na Githaiga, kwa sababu kabla tugoja makaratasi, Anabenda anaweza tuambie kama akona kila kitu ya mtoto.
kulia hii hapana.
Guys, sina baby shows.
Utamfuka gunia.
Niko na kila kitu guys, ni baby show tu sina, na baby show ni 5K.
Bebe so 5K wapi? So igana.
Anabenta ni mimi niko na tu diaper niko naye hapa, unataka?
Alafu pia diapers, juu haki mko watu wengi, tukiongoja mwingine, mi niko na evidence, naweza kuja na video niwaoneshe niko na mimba. Ji niambie. Naweza kuja na video nionyeshane niko na mimba.
Anyway, wacha watu wakuja watu wa Mbezi, watu.
Anapenda wewe usitubebe hivyo. Ulisikia utamu peke yako, utamfuka venye utamfuka. Ndio kumenya.
Mi, na diaper za adult pia. 10K itatosha.
Githaiga, I want freedom of speech. Niliongea hapa, Anabenta akaniinterrupt kwa kitu ambao sio tunatengeneza, ni kitu iko on record na tuliangalia hapa. Huyu mwanaume kando na kupoteza na baba yake kuwa mgonjwa, huyu mwanaume alilia kibegi, Anabenta anamtaka pale Quiver.
Ji nikome.
It's on record and MXN was even MXN was
So unataka aje Chicha?
Oh, so wewe unasema tuambie kama hiyo miba kuna venye Jose ako involved.
Chicha
we don't know.
Jose, sipea mimba hiyo, yesi kuwa huyo si alimuasha muasha.
unataka aje sasa? Chicha, ongoja Githaiga.
Yes.
Lakini anapenda hawezi kuwa mtu analia.
Chicha unataka aje?
Nimesema huyu jamaa amehangaika, labda ni ile depression ya wewe kumkataa
Wewe wachana hana.
Ah ah.
inamchanganya hivi.
Tumpatie sistako. Si pia ni mwanamke.
Sasa roho yake ilikuwa kwako.
Hapana, Chicho umeambiwa, Chicho umeambiwa vibaya bwana. Shuka Chicha.
Sasa Gathoni anasema ati tumefukuza mwanaume tukaamua kusaidia mwanamke because Hana ameuliza mambo ya bebe show.
Na baba patia chicha yako na bado unaongea.
Nani ametumia Gathoni? Kuongea tu ukweli Gathoni Joe. Nani ametumia Hana Benta bebe show? Hakuna. Huyo mwanaume hatujamfukuza, tumwambie alete papers. Hatutashagia watu hapa kama hatuna papers Gathoni. Ehe Joe.
Yo.
Ehe, na hatuja discriminate mtu.
Na ya Anabenta hahitaji papers, ni mtu anaweza jisikia tu amra.
Yake Hana Benta amesema atafungua kamera na akuje na mimba.
Yes.
Osho ni arehe maratathi.
Na muone
Hakuna, wacha tuache hii maneno guys. Hii na wacheni niwaambie dunia mjuangi.
No, turoria atĩrĩ Githaiga.
Because you people confuse charity with mnakuanga na
Githaiga.
Mi nitafungua video, mi nitafungua video.
ukora, mna confuse charity. Hii mambo ya kuchanga online. Ati mtu ameingia comment section. I have a friend. Let me tell you this.
Nasema na Githaiga.
Nakwambia mimi niko na rafiki niliona wakikon mtu TikTok live.
Nasema juu ya commercial break.
Wakaingia nikiwa wakaingia hapo kwa mtu rafiki yangu najua. Aki mimi naomba chakula sijui mama yangu sijui nini, watu walichanga hapo 32,000. Na ni mtu tuko naye hapa. Nikashangaa ah. Nikamwambia hey, you see? Please msikuwe mnaingia box amjona evidence. Hey, unless uko na mingi sana za kunini. Nituone hospitali, nituhure thimu. 80,000 is a lot of money. We have a big problems. Watu hawajalipa marent, watu hawajafanya manini. Si ati mtu analia, wacha akuje.
si hata mtu hapa
Mutihũthĩre.
Let me
amekuwa na mtoto
Nauliza,
Atuma
amekufa mwenye
Githaiga,
ulinisahau.
nauliza.
Githaiga, Githaiga,
kidogo.
Wewe Chicha.
Si tumechanga mpaka
Chicha.
Githaiga, let me say something.
mtoto amekufa mwenye hayuko.
MCX Stone. MCX
Si tumechanga mpaka mtoto mwenye amekufa mwenye hayuko.
Chicha.
Wakei tulichanga ati mtoto wa Kei amekufa na hajakufa hata hana mtoto.
Bana, bana, let me tell you something.
Wewe nauliza.
Githaiga, after nimechanga over 60, I will say like over $80,000 miskara juu ilikuwa ni Nyakura na Jennifer alikuwa anatuambia tumsupport, tumsupport. I spent over almost 100,000 Kenyan shillings. Alafu nikapata hana
Wewe ulikuwa nazo.
Ndio maana tunasema kama uko nazo mingi ya kutoa bila kuona evidence,
pesa yangu ikapotea. Mtu asikuje kuniambia
Nauliza atĩrĩrĩ.
that is okay.
upuzi zake, asini control na pesa yangu. You guys, you're fucked up.
Wacha akuje.
Na
Wacha akuje atuonyeshe evidence.
Githaiga, nauliza
Eh?
I don't hear bullshit.
atĩrĩrĩ. Nauliza juu ya commercial break, anapenda anaweza tuambia
After spend all that money,
Eh.
baba mtoto ni nani?
someone tell me she has cancer, die.
Wewe hujui baba mtoto ya Hana?
The next minute,
Ah, mimi ndio eh.
mniache.
Eh. Kiotari wa sai, kiotanyuaga sai.
Kuna confusion kidogo.
Jinyamaza, niwacha nikumute. Wewe unaniambia ninyamaze.
Wewe mwana wa Hana tu we chicha mtoto ya Hana, baba ya mtoto si nani?
Oh, mnajua mimi ni mod.
Yeah?
Mnajua mimi ni mod hapa.
Inaweza kuwa huyu jamaa amekuwa analia.
Sasa nikumute jioni wa.
Ti huyo analia, huyo hata hana mbegu. Mwanaume analia juu analala hati amehostiwa. Ah.
Terai Chicha ndikomaga na kila mundu.
Githaiga.
Ũcio ndarĩ mbegũ ona ndiũĩ nĩ wake.
Ndikomaga na ihe, ndikomaga na kila mundu.
Unajua si mimi nashangaa.
Nakwambia Chicha nitakutusi, Chicha nitakutusi utaregret wewe.
Si tumelala mpaka nje alafu
Before ufungue hiyo mkundu yako uongee venye unaongea, Think twice, teacher.
Ah, no, sio ni.
Tumia common sense.
Hana umesema mkundu.
Hebu nitusi.
Hana ni wewe umesema mkundu.
Ndũngĩconoka mbũri ĩno. Ũyũ nĩ akũhingũka arahingũka haha.
Ai, Anna.
Kũhingũra
Kisha umeambiwa ufunge
Mwarĩ wa
na
mkudu.
ndũngĩconoka.
dada yangu Hana, thiĩ kahora mwarĩ wa ithe witũ.
No rĩrĩ, kuongea ukweli,
Kahora
Nĩ kũhingũra mũnuka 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 mũnuka.
James. Yo bwana, acha kukasirika sana, ni hivyo.
Ndũmũnengere andũ a kwanyu.
Na
ni hivyo.
Conoka mbũri ĩno.
tulia.
Pole pole mama. Mama Toto pole.
Pole, pole.
Pole mama Toto. Ni hivyo.
We James, lakini kuongea ukweli, mwanaume anahostiwa, unafaa tunalia ati mimi kwenye nakaa hata nahostiwa sikai vizuri, nataka munitoe huku.
Eh.
Unajua nyinyi mjashika maneno mingi amesema hapa. Alikuwa amesema tumtoe kwenye anakaa. Ama mko amesikia?
Githaiga hiyo ni upusi. Kama umehostiwa, saa hii mimi Githaiga, hata kama mimi niko na shida nikuje unihost.
Ukihostiwa that's okay, kuna watu wanalala nje.
Uko sawa, kwa sababu kuna mtu amelala nje hapa. Ukienda TRM hapo hivyo, kuna watu wanalala barabara.
Hapo kwa barabara. Wamefungiwa sima man, mtu analala pale kwa bridge. Asubuhi inafika.
Juzi nilienda nikipita hivi kwa miguu nikienda kwa duka nakutana na jamaa amejifunika mahali hivi na ni saa 11:30 ya asubuhi na ni mtu nilikuwa najua. Nikamuuliza wewe nini unafanya hapa? Akaniambia amefungiwa nyumba siku 3.
Hebu imagine umehost mtu alafu unakuja unasikia TikTok akisema ati kwenye nimehostiwa sijahostiwa vizuri.
Na alafu urudi mtu aliingie.
Hata kuna watu wako na roho. Uko kama aja.
Wewe wewe ule kichochezi wewe, Jemo.
Ah, si yuko kichochezi.
Anyway, wacha kama tuambie mambo ya hosti.
Si yuko kichochezi mpenzi mimi ni
Mimi hosti I can. Hosti tunaweza simama hapo, lakini hii mambo ya kuhamisha mtu ati ni kuhamisha ukae vizuri.
Githaiga, Githaiga, Githaiga.
Hata mimi sikai vizuri. Eh? Yes, Madam Boss.
Kuna mwingine tulichangia akanunua kanunu ya 75K. Yeah, juzi tu alienda akapatiwa kanunu akapeana 75K na ni pesa ya kuchangiwa. So watu wakuwe makini akanunua kasusu.
Ati akafanya nini? Ati alifanya nini?
Alinunua kasusu ya 75K na ni pesa ya kuchangiwa.
Dildo akaenda kanunua dildo ya 75.
Unashangia mtu anaenda analipa kuma 75,000.
Imagine analipa 75K.
Keino.
Kuma.
Huyu hata amepandisha tususuku Nairobi, mchunge sana, hamtauziwa bila 75K.
Huyo ametuma mpaka anaharibu soko.
75K, imagine.
Anyway, mimi nasemanga kama mtu ako na do mingi, Madam Boss, kama mtu ako na do
Wewe MD, wewe MD uko na evidence. Uko na evidence.
Eh?
mingi ya kuchanga, acha nikwambie.
Madam Boss uko na Madam Boss uko na evidence.
Kama mtu ako na do mingi ya kuchanga, wacha achange.
Yes, is Snow White.
Uko na evidence hiyo 75 ati alitupisha hadi
Snow White comment section yote inasema ni ukweli yawa.
Eh, alisema mwenyewe alimpea.
Haiwezi kuwa ni uongo kama comment section inakubaliana, hadi najua jina.
kasusu hiyo 75,000 kasusu
So
Alisema
tumefikisha.
Githaiga,
mwenyewe alipeana 75K.
Githaiga.
Eh?
So hapa boy child yuko protected. Mimi nimetusiwa hapa, nimetusiwa mpaka nikaambiwa nifunike mkono. Hakuna mtu ananitetea.
Wewe unatukanana na mwanamke ako na mimba, shida yako. Ukikanyagwa hatukutetei. Kanyaga Snow White tukutetee.
Sawa basi.
Wewe unaenda kuchokoza Hana Benta atakutukana. Na hata sisi tutamsupport, tutamtuliza atulie. Wewe utatukanwa na mkudu. Umebe ufuge mkudu. Abiana na Snow White, hiyo mnasatukana lakini Hana washana Hana for crying out loud.
Haya, Snow White kuja tukanyagane.
Githaiga, Githaiga.
Eh?
Na alipewa hiyo kasusu bila CD. Alipewa bure.
Sasa alinunua ukimwi 75,000.
Imagine akapeana.
Wanaume ni wajinga sana.
Na ni kuonja tu
Hiyo
Haya, nani amerudi mpandishe.
mara. So mjue mkiwa na 100 na 75K kasusu kamepanda Nairobi.
Aya, nani amerudi mgonjwa? Nani amerudi Jose? Wacha tumpandishe. Sasa tutashukisha nani? Wacha nishue Praizo and then I will up her as the first person.
Haya, amerudi sawa sawa.
Next.
Wacha tuone. Na wewe chicha uachane na Benta, utatuambia kama unamtakanga.
Eh, amerudi. Kisha achana Hana Benta wewe. Wa mama huku atakukanyaga. Unaona venye walikanyaga ule anaitwa nani? Don the King.
Sawa sawa. Wacha tuone.
Hana Benta ya si ni sister yangu, sasa ni joke.
Wa mama hawatajua hiyo.
Sam,
Yes.
Sam, nimekupigia hujashika kidogo tu, natumiwa papers na ngojea zikuja utumiwe. Nimepata mtu wa WhatsApp yenye anaweza fika kwa boma.
Na si wakutumia tu, you explain to us as you show us. Explain to us there. Unaweza nitumie nitashare pia na Chris au next year sijui mimi kuangalia.
Tuma ile.
Namba gani umetuma? Not this number. Now I cannot get out. You see now the problem. Wewe tumiwa hizo papers and then I'll tell you the number you send them to. Okay? Ama you will show us, tutakuweka hapa kamera utuonyeshe na ututumie extern tuangalie. Enye umepatiana ni yenye natumia.
Na siwezi shuka nikaangalia papers alafu nirudi.
Okay.
So ufanya hivi, akutumie ukuwe nazo and then you tell us guys, please.
I'm requesting one thing.
Joey has no, Joey ako na followers, wacha nione ako na followers wangapi? Ako na followers 657.
I'm requesting.
Guys, follow Joey please. Ako na 657, we need to see him. We need to share those papers. Anafaa kutuonyesha. You don't follow by tapping. You follow by clicking his name. Unaona hapo chini Joey, click his name, go follow.
I'm requesting one.
Hao ndio followers. Si ati watu wananiambia ati ako na 1.3. Hizi ni taps. Following ni hapa chini. Please click on Joey account and please follow Joey. Ndio atuambie kindly.
Requesting.
It's just a minute. Tuko watu 3.3, it's just a minute kufollow watu 1000 guys.
I'm requesting one.
I just need ako 700 guys, twende nalo. I need 300 people to follow him. Click on his account hapa chini on his name. Click on his name and then follow him. Ako 700 followers. He only needs 300. Ndio tujue, tuelewe hii ni maneno gani. In the meantime anasema pesa anatuma, anatuma nini? Itawacha maratasi akinitumia mimi nitatumia Xtian immediately. Xtian na share na pia wewe Joey utashare. Utashare pia. So guys, everybody tuende nalo. Follow him, follow him. He has how many followers? 758. Guys, follow him very fast. Wewe Xtian, chukua usukani, wewe ndio unajua hii maneno ya kusaidia. Unajua tena hii maneno ni ya wanaume. Ni sijui kwa nini mnatuigisha kwa hii makasi makesi. Na Hana Benta. Hana Benta tunafaa tukua tumekaa huko kado.
Sam, can I
Akina James na akina Kicha, hii ni mashida ya wanaume. Deal with it.
inakuja kama Juja Mall akuje tu aniangalie.
Akuja kuangalia Juja Mall, kwa nini tena unataka kuangaliwa? Jose, what's up?
Unafanya nini kwa mall?
Ni karibu mahali naishi place niko nimehostiwa.
Sasa unataka watu wakuje mahali umehostiwa?
Mtu aniangalie.
Kufanya nini? Jose, tuko hapa tunaangalia vile tutachangia baba yako ako Vihiga, unataka wageni wakuja wakuangalie. Kwani wewe uko hospitali?
Jose, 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 nakuomba tu.
Ama unasema nini?
Jose, Jose, nakuomba relax. Jose, kuwa mpole, usikuwe na mambo mingi, wacha nini utumiwe nini, utuoneshe sisi tusaidie.
Makaratasi tuende. The problem that you have is your dad.
Hiyo ingine hiyo ingine tutafuata baadaye.
Si ndio? Let us solve that.
Lakini mimi nauliza
Ama Xtian ni jirani yako by the way. Xtian nenda uone Jose alafu yako.
ni jirani gani? Mimi nauliza ama anapenda amhost juu anapenda sahii yako Londres.
By the way, mambo ya kuhostiwa Joey, hebu acha kushinda kusema kuhostiwa.
Nakwambia nikiwatusi hapa
Watu wengi wako hapa na wana marent. Wacha kushinda ukiambia watu mambo ya kuhostiwa, watu watakasirika na wewe vibaya sana.
nikiwatusi hapa nitasahau mimi ni marafiki wenyu.
Xtian, Hana yuko lonely.
Nikikasirika ni block mtu ama ni mtusi, msinijudge baadaye.
Anapenda ni sister yangu.
Hapana, babe, usiblock mtu. Babe, acha ni confirm.
Watu watakasirika
Aki niangalieni
Hana yuko
vibaya sana. Wacha hii mambo ya kuhost nani. Jose, concentrate and focus on your dad's illness.
ama nishuke.
That is your biggest problem.
Hebu ngoja kidogo. Hebu kidogo wewe Karina.
hapo.
Wewe Karina, nikitaka kwenda kwa Anapenda natoka tu hapa naenda kwake. Hebu weka hiyo ulaya yako, kaa hiyo US yako na upole. Haya. Joey, maratathi.
Totere maratathi tuone.
Mwĩre tuhe maratathi tuone Xtian.
Saa mtu uko US na una shida na kuuliza sijui nini.
Ni mwathani
Lakini Joey ako na drama.
Anapenda is my
ako na drama Kate, si ndio?
amekuja na mapepa tuangalie.
Eh, anataka kuonekana aje badala ya concentrate na papers.
Ati anataka mtu akwenda kumuona. Baba yake ni mgonjwa, badala alete papers mtu akuje anione niko kwa
Shughuli mingi.
Ameenda wapi?
mall. Ah? Ndio kumuona kwa mall ya?
Kate, mambo.
You're not a tourist destination.
Poa sana Snow White.
Wewe si museum. Wewe tuletee shida zako tuende.
Kwani huyu mwanaume ameenda wapi?
Kila mtu ako na masida mingi. Tumalize hiyo shida moja tukiendaga. Hmm? Sasa unalia mtu akuje
Githaiga.
Drama.
nione, mtu akuje nione. Mtu anakuja kuona ni museum.
Githaiga tathie mũkorane na Xtian ndĩmũgũrĩre njohi mũnyue tondũ nĩ ndĩ mũnogu hakiri ndienda kũnoga rĩngĩ.
Makorera nirushie kwanza, niko na stress. No wait, hata usinilipie rent badala ya kununulia pombe.
Atĩ we ngũrĩre nyũmba kaĩ ngoma.
Nikianza kusema mkuje munione, mtakuja kuniona. Ndumire twendi ndihe kanyumba.
Kaka ikaga kaniĩ ngũrĩcaga.
Ndumire twendi andũ anyue, rĩu ngũnyua njuke ndimarume. Badala ya hiyo sieri ni nini?
Aca ici co tũkwenda tũnyue maciringi maya me igũrũ rĩ tũgayane tũnyue tondũ is
Mariko, make, hatuna masiriji.
Niĩ Gĩthaiga ona ndirenda njohi, niĩ ndĩracaria mũndũ tondũ cua nĩ ciathirire, niĩ ndĩracaria mũndũ ũngĩngũrĩra kĩrĩa.
We ũkiuma ũrathime mũndũ we Jemo tiga ngoma uma ũrathime mũndũ.
Jemo, kwanza wewe umenona sana, hata mtu hawezi sema uko na virusi.
Karina sana.
Wewe umekula vizuri, unafaa wewe ndio unatusaidia.
Uma ũrathime mũndũ.
Thank you Karina.
Niĩ ti irio ndũraigua ti irio ndĩrenda.
Wewe Jose, wacha kushinda ukituambia unapeana direction kwenye huko, hakuna mtu anakuja
Surely cia
Ũgũcaragia mũndũ ũguo rĩ.
kukuona. Just come here and bring us problems za kwenye. Niki huyu XTN, unajua mimi I'm getting tired. Tired.
But then extend pia mimi nimechoka.
Jose is in the comment section copy pasting na peana direction kwenye niko, mkuje mnione.
Mulikataa kunihug wewe juu usiniletee, nilikataa kukuhug.
Nani anakuja kumuona?
Nilikataa. Because una patience is going to this for
Si akuja hapa na box na akuja watu waingie live kwenye tumeingia, atupatie masida tumalizane na hii sida. Swali. Huyu ni mrefu. Oh, ni mrefu huyu.
Nimekwambia kuna drama.
Na thaa ici ndona nĩ ngũkũ ciakwa ingĩrarora. Kama ni shida ya baba, kuja.
Changieni sana.
Umepeana namba itumiwe makara.
na nĩ mũrĩu.
Baba imutumie. Mimi nataka kanyaga mtu hapa sasa. Mimi ndikwenda wana ũyũ tondu wa rĩrĩ. Jose, Mr. Q Pussy. Mr. Q Pussy. Please, please, please.
Mimi
Kuja hapa, leta makaratasi, period. Kama sio hivyo toka comment section. Hiyo namba ulikuwa unapeana nitumiwe namba. Please, utumiwe wewe, kuja nazo hapa. Wacha kushinda ukituambia tukuje tukuone. Wewe si museum. Na kama wewe si mgonjwa, there is nothing you are coming to see.
na makomani I am tired.
Our problem is your father. Fungua kamera tukuone kama unataka kuonekana.
Kama amekula kuki.
Githaiga, sijalewa vizuri Kate, sijalewa vizuri last 2 days.
Nini kurakara na ndiendaga kurakara. Ni mimi na okay.
Wacha nilewe nizime. Museme sijawahi
Acha Ndegwa akuja anaweza hubiri kidogo. Ndegwa uka utuhunjirie. Twende tu haha tondu ni ndi murakaru.
Ndegwa amekuja hapa is preaching. Na mimi baadaye nikurudi.
Pandisheni pia Karina, anasema mumpandishe.
Githaiga,
Karina, eko. Yes, Ndegwa.
Hana, Hana,
mko aje? How are you guys doing?
Hana.
I'm fine.
Eh?
Dili yangu ikiiva na kupigia sawa babe.
Hata mimi niko salama.
Sawa my love.
Unajua nikipata do unajua I do my me as usual.
Ndewere kitu heo tuheo kile hata mimi
Yeah.
Thank you Sam.
utanitumia kitu. Mimi nataka kitu. Ndegwa tupatie nini?
Mi na Hana is different.
No.
Ah, msiniite ati Snow. Wewe nimekuwa best ya bibi yako juzi.
Why?
Hebu ni mute.
Sasa anapenda anyway,
Ndegwa twarie tuthie na twende naro.
ngoja tunaenda wapi?
Tunaenda kuona nani anataka kwenda kuonwa. Kwanza wewe ni wa hiyo barabara ya Thika Road. Jose anataka kwenda kuonwa. Anasema babake ni mgonjwa Vihiga na kama hataenda kuonwa atajinyonga. Ithe arenda ngiri 80 no maratathi ndarenda guturehera. No arenda kujinyonga no anga mundu athire kumuona tathi umuone tondu wi hau hakuhi.
Rĩu rĩ, no ambe ite tũthiĩ ite nĩguo in case akorwo nĩ aranjoku gũtindaga akĩnjoku guothe.
Uthie ukore ningĩ ti kwĩita areita.
Arenda kuona na arenda
Unajua unaweza enda urefu ukute si kujinyonga alikuwa anajinyonga anyway ume waste fare. Hebu akuje tupatie makaratasi kama ako serious. Juu mimi naona kama anatucheza. Na ni vizuri sana mumefanya kuuliza maswali.
akileta story ya kujinyonga huyo hayuko serious. Hayuko serious. Anatupea ultimatum.
Aki ningekuwa yeye na niko na shida aki saizi ningekuwa nishapata hiyo makaratasi yote ningekuwa hapa. Mtu angekuwa na shida angekuwa ashakuja. Why we letting him take our time this much?
Githaiga unasema ako Thika Road wapi nimpelekee nini?
Kwa more.
Kamba ni no thiĩ na no thiage na mũkwa ngĩconfirmigi.
Kwa more. Ona tiga mukwa, unajua Ndegwa, where is he? Nani Xtian eko mundu ndaturehere kiria, si atuletee makaratasi hawa. Tumalize hii story. Imagine mtu anatuambia babake ni mgonjwa tumsaidie. Endea makaratasi, ameendea makaratasi, hajakuja nayo. Tena anashuka anasema hapa comment section na watumie location kwenye niko. Sasa kwa location kwenye huko tunaenda aje huko swali?
Unajua hakuna mtu amekataa kumsaidia. The
Nataka akuje.
problem is ndio usaidiwe sahi TikTok, patia watu proof that unataka hiyo usaidizi. Kama ni hiyo 80,000, kama imelipishwa hospitali italipwa huko. Kama ana makaratasi hawezi saidika.
Yeah.
Hivyo tu like hakuna
Honestly, kama ana evidence ya nini, you don't have medical papers, you cannot be helped.
kama ana evidence hawezi. Eh?
Yani prove beyond reasonable doubt.
Yeah.
Si kuprove to beyond reasonable.
Yeah.
Hebu weka Karina,
Na si ndio nasema alete makaratasi tupige hiyo hospitali tujue hospitali ni hii.
hebu pandisha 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 Karina.
Amesema ameenda surgery mbili, sio ni Karina.
Anaweza
Nimetafuta mara tano.
ako hapo, angalia mwenye amegift Anabenta, anaweza nipea money gani ya
Na angalia kwa request. Sio ni kama ame request. Please request Karina.
tufinye gift za Anabenta alafu mpandishe.
Ah, ni watu wame request huku watu 999. Mna request watu 99 mwende wapi?
Wanataka kuona Jose.
Na si akuje tu atoke tumuonee hapa hata yeye. Oh, Karina, nimekutoa tena. Karina request again. Nimeona Karina.
Wanataka kuona baba Hana.
Anabeta.
I think I've accepted Karina, have I?
Watata kuona
Ndegwa. Ndegwa hii.
Karina panda.
Ndegwa.
Ndegwa,
Eh,
Mimi napiga piga golf hapa. Siuendage Kenyatta Road muangalie.
ati
Umwende muangalie kidogo kidogo hapo.
ako wapi? Si aseme ako wapi, apande aseme ako wapi. Sababu mimi niko busy kidogo.
yani
Kabla mtu aende, I'm not interrupting you, but I want to set some perspective onto this issue, and I believe even Snow White was here.
Ndegwa, Ndegwa.
Wenye walikuwa hapa kabla huyu jamaa hajakuja, wakati alikuja hapa Githaiga, alisema hapendi mahali penye anaishi. Ukweli ama uongo?
Ukweli, na nataka kutolewa mahali anaishi.
Anataka kutolewa mahali anaishi. That was the issue.
Yes, hiyo ndio swali yangu inakuja kwani
And we were on a very good topic on chicken rearing where Githaiga alikuwa anatuambia stori za kuku.
akatuma akasema anataka kujinyoga, tukafanya emergency battle.
Hata Githaiga alikuwa ametoa kuku yake anatuonyesha na tueducate.
Nilikuwa nayo hapa.
Tukaacha hiyo maneno kwa sababu kijana anataka kujitoa uhai kwa sababu hapendi mahali anaishi.
Na alijua niko live because he called me 10 times. I was catering.
Githaiga, let me prosecute this case.
I had to call him with my private number. Yes.
Kutoka hapo akaanza kukwambia uambie mama yake amechoka. Tukamuuliza umechoka na nini? Hapo sasa ndipo story
Akapigiwa simu na mama yake akakataa kuchukua, akasema mimi sichukui.
ikakuja, story ni baba yake ni mgonjwa. Kama mtindo wa TikTok, the current trend on TikTok is kama uko na mtu anataka kusaidiwa, lazima watu wa verify, kwa sababu kuna watu wamekuja hapa na uongo.
Yes, papers. Yeah, true.
Sasa hapo ndipo tuko, hatutaki tuongee na mtu, tunataka utupe hospitali, utupe documents za hospitali, na sio lazima upee kila mtu.
Papers.
Umekuja kwa forum ya Githaiga. Githaiga, you're my brother,
Yes.
na unajua wakati unataka kwenda kwa siasa kutakuwa na mambo mingi ya kukuchafulia jina.
Ameleta papers. Pia sitaka kuambia nilikuwa nashangia wakora.
Be very careful.
Hiyo ni ukweli.
Be very careful. Sasa penye TikTok imefika, mtu akikuja hapa kama unataka usaidizi, TikTok itasaidia, lakini tunataka ushuhuda that is verifiable. Kama ni hospitali, tujue bili ni ngapi, na yeah, umesema ni 80K, utuonyeshe hii ndio hospitali, tu verify na hospitali, na hiyo itakuwa rahisi kukuchangia.
Yeah.
So nimeona Jose umerudi, let me mute off.
Sam, Sam, tafadhali naomba, naomba, naomba tu. No, it's okay, naomba tu. Ndegwa ameuliza ni Juja wapi? Ni Juja. Ndegwa, kama unajua kwa maua, kwa mchanga. Place inaitwa kwa mchanga.
Leave that. Update us on home and papers. Nobody's coming to see you. Update us on papers at home.
Zinatumwa, nimetumana, nimetumana everything. It's okay. People can judge me. It's okay. I have no problem. I have no problem.
About why do you want somebody to come and see you?
Jose, wacha nikuongeleshe kidogo, wacha niongeleshe Jose kidogo.
Kwa maua, unaona kwa maua
Jose,
Kwa nini?
K-Road. Kwa maua
Gojea kwanza MD,
Fanya hivi.
K-Road.
MD, please. Wacha na mambo kuongea. Gojea kwanza, I want to get something very clear. Why do you want us to come and see you kwa maua? Why? Na huko umehostiwa. Why do you want us to come kwa wenyewe?
Githaiga,
It's okay. It's okay.
one, huyu jamaa anasema ni
I just want to know why. So tell us why. Wacha kusema it's okay. Tell us why.
hatutaki
Ah. Just tell us why.
Joey,
What is wrong? What is wrong with you home?
not of importance, it's not of importance sisi kukuja kwenye huko. Hiyo si necessary.
Hey.
The necessary thing that we need you to do is to prove that your case is valid and genuine. Hiyo tu. Ukisha prove your case is valid and
It's okay. I'm going to.
Jose,
genuine, then we can take a step from there. Sasa hata tunaweza fikiria hata tukuje huko,
so usi make difficult. Why do you want people to come home? Why?
It's okay. Okay.
lakini you don't have to.
It's okay.
By the way, kulia hapa because umekataa kuja, mimi sitaki hiyo Jose.
It's okay. It's okay. No, no.
Until you're able to stop crying and come back, you are not going to do that here. No, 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 no. Have you seen the problem we have, Ndegwa? Somebody came.
This guy is an emotional manipulator.
He wants us to go to see him in Juja.
Going to manipulate emotionally.
Ana blackmail mtu emotionally. Yes, emotional blackmail. At least you can see. Mimi naogopa kuisema because me I can see it. He does not want to bring papers.
Hiyo ndio iko.
Tumempatia chance.
Akisikia unauliza pesa anapiga nduru.
Tumemwambia bring papers.
Ama Githaiga, ama tumutumie wasichana wawili wamuone, halafu watuambie.
Sasa
Na sasa atuambie anataka kwenda kuonekana kwa nini kama mtu ataenda anyongwe?
security hours. Security hata huu ni joka.
Huyu ndio alikuwa anataka kana benta leo tugiri huu. Guy.
Hiyo ndio ile line ya kulia. Unalia nini sasa?
Sasa analia nini?
Githaiga, let me tell you, there's something I'm gonna say, it's gonna be controversial. I am from the Kanithi and we say Nkoma itorekaga ciathinjirwa.
Nima.
There is a tendency on TikTok for people to start taking advantage of the generosity of TikTokers.
Thank you, Karina. Yes. Ngoma cithĩnjagĩrwo nĩ gũtũrĩka.
Exactly.
Githaiga,
So we are not going to enable that on your platform.
Matũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo.
Githaiga,
We are going to request accountability.
Definitely.
Githaiga, Githaiga.
Yes. Kioi karibu eh.
Pateni Jose JD moja atulie. Huyu alituonesha drama quiver. Kama ni huyu Jose mnaongelea mwenye alileta hospitali huko. Alitupeleka hospitali tukaenda. Kwanza Jose, kabla hujakufa nitumie 5,000 yangu. Nililipa hospitali huko. Wewe alituonesha drama. Ile siku ingine alikunywa sijui tusumu. Akaenda huko alikuwa na propose anapenda, nilikuwa mimi ex channel nikaenda MC Chris Kirubi, tulikuwa mpaka na kina Mwiti.
Na mimi nashangaa huyu
Huyo alileta ring akaanza kupropose, anapenda alipomkata akaanza kulala chini akitoa nguo. Ah, tumechoka, tunachanga pombe peke yake.
akuja tuambie. Unajua Kioi shida hata ni shida Kioi, mtu amekuja ametuambia ati amehostiwa atakuwa kwenye anakaa, lakini akasema shida yake kubwa anataka kujinyonga kwa sababu babake ni mgonjwa, anahitaji 80,000 ya surgery. Tumemwambia endo tuletee evidence ya makaratasi ya makaratasi, alafu anakuja kutuambia ati yeye anataka watu waende kwake wamuone Juja, amehostiwa huko, watu waende wakamtembelee.
It's taking too long. We Githaiga, hapana, hatuendi.
Sasa tunamtembelea ya nini?
Mwambieni Jose afungue hmm.
Hatuambii reason. Unajua kama ako na reason genuine ya kutembelewa tunaweza mtembelea, lakini hatuambii reason ya kutembelewa, alafu akiulizwa kwa nini analia, the same way alikuwa analia venye analianga tu akiwa mlevi, hivyo ndio anafanya.
Ah, Githaiga, wacha nikwambie,
Ndio maana mimi sitaki akuwe kwa mlevi na anatuwestia time hapa.
nimekuambia Githaiga,
Akuja atuambie Githaiga 1 2 3 papers za my dad ni hizi hizi, tupige simu hospitali wa verify, tujue baba anapeleka hospitali siku gani, tumalize hiyo story, case complete.
Githaiga nakuuliza We Githaiga, we nikuulize swali.
Lakini mambo ya kutembelewa
Why would he kill himself na babake ndio mgonjwa?
Ameambiwa na Chicha kama kujua itaponya baba yake ajue tu. Wacha akuje tumpatie chance, atupatie na ako wapi?
Chicha tulikuwa naye kwanza, tulitumia gari ya Chicha, tulitumia gari ya Chicha kama ambulance kumbeba huko,
Kama ndio ananipigia huko.
akituonyesha drama. Tulitumia gari ya Chicha.
Ah, labda ndio huyu, labda ndio huyu. Amethink amenipigia. Hizi ni stress gani? Mimi nafaa kuwa nakunywa dawa saa hii, hata saa 8, saa 6 ishapita, saa 7 ishapita.
Saidieni Githaiga, saidieni comment section, saidia comment section wapate unga na wengine wapate kazi, Mungu awasaidie.
Washa atuambie. Up Kairetu ni sister yake please. Oh, Kairetu ni sister yake. Hello.
Wachane na watu wa TikTok hawa ni
Yes.
Nishakutumia part of the theory, nangojea zingine tena ndakutumia. Hata kwanza nishai group.
Aya. Is Kairetu your sister?
Kairetu is Kairetu.
You don't have a sister by the name Kairetu?
No, I don't.
No, you don't. Okay.
I don't, bro.
Okay. Comment section na nyinyi mko na DNA ya family za watu.
I don't.
Anasema hana, anasema nyinyi mnasaibisha mtu. Ati dada yake. Sasa Runa, I say true. Sasa anasema yeye hana dada.
fanya hivi Githaiga,
Na si ndio comment section sasa alikuwa anaje chua.
Githaiga mpandishe huyu Kairetu hapa,
Haki comment section mnazaibisha mtu.
Hebu wacha lete hiyo kari yetu tusikie kanataka kusema aje.
Sioni hata Kairetu mwenyewe mimi.
lete Kairetu tumsikie.
Labda ako na chai.
Kalete tusikie kanataka kusema aje. Pita mambo.
Kairetu tuma request.
Poa sana.
Twitter uko fiti.
Heri Kwetu wa comment mnaweza changanyisha mtu. Kairetu ako wapi?
Peter ukoaje?
Hata yuko kwa guest.
Peter
Ana kakuja hako
Eh? Eh?
Kasusu kalipanda Nairobi ni 75K.
Kairetu guys.
Kairetu comment nione comment yako.
Sikapande hapa ama nishuke niende nipige mboga yangu.
Githaiga niko na swali na msinipige mawe na Githaiga umute nikwambie.
Ni sister yake anamkana. Ati sister yake. Hello.
Yes, bro.
You don't have a sister on TikTok?
Sikiza nikwambie Githaiga.
I don't have. Nipandishe hata juu akuje hapo aseme ni sister yangu. Akuje aseme. I don't have.
Aya, hebu ongea kama mtu ako sober. Are you sober?
I'm okay, bro. I'm okay.
Why are you talking like you are crying all the time?
I'm stressed, bro. Hata mahali niko nimekasirika.
You are stressed because your father, you are stressed because your father ako na bill ya 80,000 ambayo anahitaji, si ndio? And we have said that we are willing to help your father. So stop being stressed, okay?
Bro, nilikuwa nifanye kitu mbaya. Sikuwa na regret.
Then stop.
Unajua communication unaongea.
It's okay, it's okay. Then stop crying. Stop crying. Nobody, we cannot stay here for 4 hours because of you waiting.
Can I say something? Can I say something?
Send me the papers.
I know I'm Can I say something? Nilikuwa nasema place niko kwa beshte yangu ni Maua. Juu jambo la opposite kuna njia inaitwa kwa mchanga Maua. Si ati niko mall. Watu wananichukulia vibaya. Nimesema niko Maua karibu mtu ateremke na njia atakuja nione niko kwa nyumba saa hii.
Unafanya nini kwa nyumba ama unataka tukuje tukuone kwa nini?
Bro, nilikuwa nikunywa dawa nimeshikilia kwa mkono hapa.
Githaiga mwambie atume.
Umeshikilia dawa kwa mkono?
Kwa mkono.
Ah,
For real, for real, before the living God, I swear before my life and my mother's life.
Ah, achana.
You swear I'm not there.
Githaiga, for real, for real, Githaiga.
I'm sorry. You guys continue.
Eh,
Mimi hiyo sitaki hiyo maneno mimi. Ati mkuje mnione mimi
hii ni threat, achana
Aya, mi
nimeshikilia dawa kwa mkono, I swear by living God.
si wenu. Yeye si wenu, anakuomba usaidizi.
Ndegwa nimesema niko na swali Ndegwa. Nimesema niko na swali na mtu asinipige mawe mimi. Nataka kuuliza, last year we were on Jose. Last year but one we were on Jose. Today we are on Jose. So kumbe TikTokers wakipata jina huku wao ndio
Tunasema tunataka kusaidia baba yake, bado ananiambia kujeni mnione ama nikunywe dawa. Ah! Ati niko nayo kwa mkono. Mimi usiletee hiyo drama, ipelekwe mali safi.
dawa kunywa, wacha kushinda.
Here we don't do that. Na siku ingine hii ni kunisumbua, hii ni sumbua haki kuongea ukweli kitakio. Christian, am I wrong? Ama ni nini?
Manipulator nani Githaiga, hata usishughulike na yeye. Wewe achana na yeye.
Tumesema kama baba yako anataka 80,000 ya nini, kuja na papers, we are able to do this, we check, tutamsaidia. Niko na stress, mtu tu akuje, niko hapa akuje tu ama nikunywe dawa.
Sasa hivi tumekuwa tunafanya
Unakunywa dawa ukiwa kwa wenyewe. Kwanza toka kwenye umehostiwa, enda nje ukajulie nje, usiache mwingine na kesi. In fact, enda kwenye enda kwa barabara.
aende pahali kuna kamuto, aende pahali kuna kamuto na kuna ndugu.
Usiache mwingine na kesi. This Nairobi is too difficult for everybody, for crying out loud. Hatuwezi ishi kublackmailiana na hata si hatutegemei wazazi. Ah.
Na hapo hata pia mi I support you fully, na kuna best yangu pia alinifanyia ujinga just.
As wewe tushughulika na papers, shughulika na papers zako.
Sawa.
As we want you to bring us your papers. Do you have your papers?
Ambie mwanamke asiniharibie jina, mimi simjui.
Do you have papers? Unafaa kushughulika na baba kwanza, achana na mwanamke hakujui pia. Uko na papers baba?
Nangojea zitume saa hii, nangojea.
Kwani zinatumwa na?
Nangojea zitume. Hiyo ndio nimetumia ya kwanza. Bro, umekuwa mpaka WhatsApp yangu kutumia net.
Umenitumia?
Nangojea zitume nikuforwardie pia.
Umenitumia gani ya kwanza?
Hiyo ya kuscan.
Tuma kwa hii namba unapiga, tuma kwa hii.
Scan coupon venye ziko.
Unaona hii namba nimekupigia nayo?
Nimekutumia WhatsApp, hujaona hiyo ni ya kwanza.
Kwa hii namba yenye umepiga nayo ama ingine?
Wacha ni save hii nikutumie basi kwa hii size.
Eh, save hii utume kwa hii. Hatutaangusha watu.
Okay.
Eh, save hapa. Alafu hizo makaratasi zina take how long? We have waited for that minutes.
Kidogo tu nakutumia zingine.
Can you tell whoever ako huko, uambie watu wako hapa wanataka kuchangia mzee na muache kutuweka, mtupeleke haraka haraka. Please, we have other things. Hatutakaa hapa the whole day. Please have some respect for us hata sisi.
Okay.
Tumekaa 30 minutes oye.
Sawa, no problem.
Bado analia.
Babake ako OC already, Githaiga.
I have no idea. I cannot even speak for him. There is so many contradicting.
Tangu Githaiga, tangu Don afike Vihiga network ilipotea.
Eh, sasa kwanza ni vizuri Dona ako hapa. Hii makesi mimi siwezi. Wewe Kairetu. Unajua mimi nimesikia msema Kairetu ni sister yake nikashangaa Vihiga Kairetu. Ai. Kairetu si wa Murang'a. Hebu Kairetu ukuje tueleze pesa. Kairetu, come back here to explain to us. Sasa Kairetu is
Yetu usipokuja hapa juu nitakuita crossbreed. Hakuna vile utatuweka hapa juu.
Kairetu kuja tuelezee jameni. Yeah. Isikue Unless huyo si baba yako, because kama baba yako pia ni mgonjwa, ukikuwa hapa ukisaidia tusaidie mzee. Mimi sijui ai, lakini mimi naona hai.
Yeye Kairetu hajatuambia mambo ya baba yake, ametuambia ni mtu ni mlevi.
Na akashuka. Ametabeo ni mrefu na akashuka akaenda.
Hii TikTok hii mtu huchoka.
TikTok iko na watu wazimu sana. Hai. Unashaka mpaka tumbo unasikia kama inashikana na mgongo.
Acha nione. Kairetu hayuko na Kairetu wako, Kairetu wako. Kairetu wako amekuja. Good. Kairetu is here. Ehe, na yeye pia.
Githaiga, Githaiga Githaiga,
Ngoja kidogo. He?
Angalia namba inaisha na 831 namba yako.
wacha niongee tu ukweli, wacha niongee initoke.
831.
Inaisha na 831.
Haya, na hapa kuna mtu anaongea, sijui kama utamsikia. Anaitwa Kairetu, kuja kwa
Ni sawa.
Hebu
inbox.
Nakuja sahii hata nipande, nakuja sahii nipande.
Pada pada hapa saa hii.
Sawa sawa.
Okay, kutoke Kairetu twende naro huku ni kutufungua roho. Tumeshaona yeye everything. Eh?
niongee.
Kairetu, fungua roho.
Unajua nini? Afadhali niongee tu ukweli, si ndio?
Eh.
He is my ex boyfriend and I know him.
Ehe. Ehe.
Amekunywa kakitu, amegonga kakitu, hata kama ni ukweli, it is true, babake ni mgonjwa, lakini amekunywa kakitu.
Oh, but ni ex wako.
Yeah.
Are you sure?
Yes.
Kairetu, fungua kamera.
Eh. Eh, mi
Sawa.
Kairetu, kuja na kamera.
kuna kitu ingine tena nime notice mahali. Ehe. Now this one is funny. Jose, kuja na utuambie, oh God. Hey. Kioya kaboso.
Ataniruka, ataniruka.
Na niyo kiatwire. Yeah, me I know Jose, you know I know. Acha nijue. Haya.
Kairetu, kafungua kamera.
So ni
Na si Kairetu fungue kamera akuone, one kani wewe.
sawa.
Na picha yote umepiga na yeye, cause kama ni ex lazima ukuwe mkipiga picha, mkikiskis nini, mkishikana.
Ndio huyo mzee wako amekuja.
Hi babe.
Usiniharibie jina kwa vitu zenye sikujui mwanamke, tafadhali naomba mbele ya Mungu. Mimi naitwa nani?
Yaani nikuulize Jose, unaniruka mbele ya watu, unaniruka mbele ya watu, unaniruka mbele ya watu, unaniruka.
Ah, ah, naitwa nani? Wachana Jose jina yangu. Naitwa nani? Naitwa nani? Sema majina yangu yote. Naitwa nani?
Fungua kamera. Wacha nifungue kamera. Wacha nifungue, unaitwa nani?
Sawa.
Kwani hujijui? Wacha nifungue kamera.
Okay. Fungua.
Sasa ndo amekuwa pataniso. Gidi na Ghost. Peter Kioi ni Gidi, mimi ni Ghost.
Naitwa nani? Hapana Githaiga. Nataka aseme. Aseme naitwa nani?
Okay, so it's okay, it's okay, it's okay.
Wacha nifungue. Wacha nifungue
Gidi and
Fungua please.
kamera.
Ghost.
Sawa, sawa.
Let me open.
Githaiga, hebu weke hapa juu, weke hapa juu wote, weke juu.
Washa wapelekane. Hapana, hapo juu ni Gidi yako hapo. Ehe.
Tangu lini ex akakuwa babe? Oh my God. Oh God, baby.
Mimi kwanza nataka kujua wanajuana kweli?
Tunaitananga hivyo. So wacha nifungue kamera.
Fungua, fungua kamera please, please.
We Joey, wewe kwani hujui kama hujui ujai date mtu anako hiyo sauti?
Hapana Githaiga, mimi niko na shida, niko na mambo yangu mengine nakuja kuniharibia. Fungua kamera.
Githaiga ukaretu ni joka huyu. Huyu ni joka huyu.
Me I'm dying. Have a nice day. Kwa hiyo gojeni makaratasi hapo, mimi wacha nikakunywa dawa zangu. Mimi kirusi yangu ikiniweza mtanishagia.
Watu wa follow Jose afikishwe akuje na kamera pia.
Nijua neni hapo mkitaka kuchanga mchange.
Jose amebakisha 100 followers. Jose amebakisha 100. We, tumfollow afungue kamera.
Too much information. Too much, too much information.
Is 4.9 to follow Jose akuje na kamera tumuone.
Yeah.
Na Don King Jose ako hapo, muulize hizo maswali Vihiga nini?
So kila mtu afungue. Jose, babako ako OC already?
Yes. Ako bedridden kwa nyumba.
Ako bedridden kwa nyumba.
Yes.
Mnaishi Viga side gani?
Mbale.
Mbale side gani?
Yeah.
Mazigulu ama
Isizi, Isizi.
Isizi?
Hallelujah sub county Isizi.
Oh, haya sawa.
Yes.
Tuma kufungua kamera alafu utumie nani makaratasi.
Haina shida. It's okay, acha ifike nifungue.
Umetuma kwa hiyo namba nimekuambia.
Mimi nina inaisha
Alafu mimi hata ningependa nikuache kwa mikono ya Don. Don ndio ata verify hiyo maneno yote wakiwa na Kioi. Kioi huyu kijana kama ni ukweli na mpige huko masimu nyumbani.
Wewe, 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 wewe. Too much information is needed here. I don't want drama. Wewe, Don King, na kuomba kwa heshima na taabu. Chukua hii mzigo. Mimi nilichukua last time na yeye kuja hospitali akaniweka na saa.
Yeye ndio anajua mambo ya Mbale. Don, we need verification from the parents And from the
Don't
Mimi penye naweza
hospital.
chukua, sichukui mimi.
saidia ni mimi penye naweza saidia verification naweza saidia ni kwa Mbale hosi.
Mbale ujue ni hosi gani na ndio tukilipa tunalipa hosi.
Hapo.
Sawa, no problem.
Hapo.
No problem.
Sawa sawa.
Afikishe 1000 afungue kamera basi.
Haya, ako 955 guys, only 50 people unfollow. 50 people no, 50 people unfollow.
Ngoja Jose, Githaiga. So kila mwaka Jose atakuwa anajiua, alafu mnanipatia kazi.
Peter, by the way, kusema tu ukweli. Peter, kusema ukweli, nimekupigia hata wewe simu ulikuwa mteja. The only person I could think of ni Githaiga juu ameshika simu yangu. Nimekupigia ulikuwa mteja. Wewe tushaiongea mpaka unajua. Nishaikwambia shit nishaipitia.
Nashukuru Mungu nilikuwa mteja. Nashukuru Mungu Jose, nashukuru Mungu nilikuwa mteja.
Ni sawa, haina shida. It's okay. No problem.
Last time si uliniweka hasara.
Haina shida Peter.
Ulinifanya nikaenda nikakosa kulipa JD, nikakulipia hospitali.
Haina shida bro. It's okay. You and Chicha ndio watu mmejua maisha nimepitia.
Wacha ni wewe utakuwa unanipigia simu ukitaka kujiua. Ai, wewe hata sisi tunakapitia kila siku.
Ni sawa bro, haina shida. Ni sawa, no problem.
We, last guys,
It's okay.
Mi Jose nataka uache kublame watu na hakuna mtu ako na nini.
I'm not being cruel. Wacha nifungue kamera. Jose,
Don't feel like kuna mtu anafaa kukusaidia like automatically. Ukipata Githaiga sawa. Last time ulipata Kioi
like
Githaiga, Githaiga, mimi sipigangi simu kusumbua mtu.
akakusaidia, shukuru. Ulipata Chicha akakukujia kwako, shukuru.
no, Githaiga, I'm
Kamera
Sipigangi simu
Githaiga.
umefikisha
I'm
kusumbua mtu.
1K.
very serious on this.
Fungua kamera.
Jose, shuka utoke TikTok.
Haya, umefika 1000, fungua kamera.
Shuka utoke TikTok urudi tena ufungue kamera.
That this guy anaweza anaweza access Githaiga.
Ngoja Ndegwa. Naomba ni address issue.
Hii hapa ngoja tu kidogo Peter Kioi. Kuna watu wengi
Wacha
Ndegwa utakuja
wanateseka.
Pita pateni Ndegwa aki Ndegwa ongea dakika moja, hajaongea TikTok mwezi.
2 minutes.
Mimi nasikia vibaya juu umse ameconfirm anaweza ongea na Peter asaidike, anaweza ongea na Githaiga asaidike. Kuna watu kwa watu 4.8K, kuna watu wengi sana hawawezi.
Hawawezi.
So anafaa respect hiyo, alafu afanye kitu anaambiwa, aache siasa mingi, ikuwe rahisi.
Alafu akuwe sober na asilie. Mwanaume aliange anajikakamua, ukuje kuwa sober, uongee na ufungue kamera usaidike.
Githaiga. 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 Wacha nikuambie kitu moja. Jose,
Naweza toka nirudi na kamera, nitoke nirudi juu naambiwa
Toka urudi nayo.
Jose is dramatic. Na mimi siwezi handle drama mbili. I will only handle drama ya mwanamke mwenye napenda. Siwezi handle drama ya mwanaume mwenye sibujui. Alikuja hapa akasema anataka kujiua. Nilikuwa live hiyo siku last year. Akakuja akasema, tukampeleka pale Umoja hapo hospitali. Mimi na Chicha. Bills hata hakuwa na do. I swear nilitoa my last coin. Jose alikuja juzi akatuletea drama tena ya ndugu yake ndugu yake sijui amekuliwa. Juzi hapa.
Amekuliwa?
Alituletea, tulikuwa na hizo sisi
Ule
Tell me about that.
kudanganya Githaiga.
mwenye alikuliwa na Rich Kamunge.
Ni hiyo mambo ya Rich Kamunge ndio huyu bado.
Ehe. Oh, ehe.
Oh, okay.
Wewe kukuliwa unasema kukuliwa vizuri we.
Tena
Ehe.
amekuja na story ya baba yake leo. Nikuulize Githaiga, and this is a very genuine question. Will we be revolving around one person? How many people here need help? How many people are going through a lot? Githaiga, nimekupigia asubuhi. Sawa. Asubuhi nimekupigia hata si lazima uongee. Kuna mtu mwenye amepitia zaidi ya hizo kila saa. Alafu mbona usijiongee?
Watu ni
Wewe mtu anajiongea, mtu anakuja anasema leo ndugu yangu amefanywa, kesho sistangu, kesho kutwa babangu, leo mimi najiua. Hao watu wako na shida wengi comment section. Comment section tuko na shida mingi.
alafu
We cannot na saa hii mimi ananiambia ati nimekupigia nimekupata kwa mteja. Wewe ni bibi yangu. Kino ndoka. Usinipigie simu.
Ako so much entitled.
You are so entitled.
Entitled.
Kioi usiende uniwache hapa. Yawa, okay. Aki, acha akuje ndio achukue kamera atuambie atuelezee. Don, you are here so that you're able to ushajua kijiji yako.
Fungua kamera Joey.
Haya, Joey, fungua kamera tuende nalo.
Mama tumie hiyo kamera.
Joey.
Nawasikia.
Aya big screen, aya big screen, aya big screen.
Haya, sasa.
Kijana penda big screen haraka.
Good. Sasa kaa hapo. Huyu Don ni wa kwenyu Vihiga Mbale.
Poleni kwa nyumba hakuna light vizuri.
Sasa na at least mnatoshana, at least atakuelewa. Yeye anaweza kuelewa kabisa.
Kwa nyumba hakuna light vizuri, poleni.
Ati tunatoshana koma.
No, it's okay. Asi nyinyi warefu.
Nataka kusema kitu moja, Githaiga, nataka kusema kitu moja.
Aya.
Mimi sikuangi
Ngoja kwanza kabla useme kitu moja, tulia. Umetuma makaratasi?
Nimetuma evidence niko nayo kwa Githaiga kwa namba yake, nimemwambia inaisha na 831.
Githaiga, angalia kama ushapata.
Wacha niangalie saa hii. Nimekwambia unitumie kwa hii namba nimekupigia nayo.
Naweza ongea sasa? Sawa, nakutumia.
Hujanitumia yet.
Ngoja niongee kidogo tu tena. Mimi nataka kusema
Si nimekwambia mara mingi unitumie kwa hii namba unapiga nayo.
Sasa siongee kama ushatuma, hatutaki story, tuma kwanza ndio uongee.
Tuone paper Saki. It's already 3. Mimi nafaa kukunywa ARV. Wengine wanafaa kwenda makazi zao. We are here because of you.
Awache kupaka
sikia,
Just make it easy.
kamera Arimis.
hapana, sikia kwanza Githaiga.
Panguza kamera na ukae against the light. Panguza kamera, last
Eh.
Niko hapa, ndio hii kwa nyumba, hata nilikuwa nimelala kwa kitanda hapa venye nilikuwa.
time kamera yako haikuwa.
Kuna kitu moja nataka tu kusema.
Haya, jielezea ukituma makaratasi haraka haraka, hatuna time, hatukai sana.
Hapana Peter, wewe umesema kitu, nataka niseme pia wewe ijulikane tu vizuri. Wewe umeongea yako, wacha niongee, umejitetea. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Peter, ulinisaidia last time nikiwa na shida. Mwisho lini nilikupigia simu? Imeisha mwaka plus. Mwaka plus. Peter, umeongea venye ulikuwa unaongea. Unaona? Mimi sijakana kitu yoyote, ulinisaidia tukiwa hospitali. Imeisha mwaka, sijai kutafuta. Kesi nilileta ya brother yangu ilikuwa juu ya story ya Rish Kamunge after kuuza shamba, ilikuwa kwa nini ya Boscan. Hakuna siku nishai kupigia simu tena Peter. Hakuna siku nishai kupigia simu tena. Mbele ya Mungu, hakuna siku nishai kupigia simu tena. Apart from today venye sikuwa nimekupata. Hakuna siku nishai kupigia. Na ninaomba useme tu ukweli yako.
Kabla aseme ukweli yake, be sending me papers tukuwa tuna call hiyo hosi nani.
Useme tu yako.
Please.
Sawa, no problem. I'm going to send that.
Send now.
Itabidi
Kwa namba yenye nimekupigia yenye unapiga nayo, send now and I'm giving you 5 minutes because you already have it.
Peter
5 minutes only, please. And I'm very serious with this. 5 minutes. You already said you have the papers.
Wewe tuma karatasi na nashangaa umeshikilia.
Unasema umetuma kwa namba yangu ingine.
Nashangaa Githaiga.
Tuma kwa hii namba yangu nione saa hii.
Githaiga nashangaa amesema ameshikilia dawa kwa mkono mmoja. Mkono mmoja imeshikilia simu, ingine ndio hiyo anarusha rusha juu, hakuna dawa.
Washa na mambo ya dawa kwanza tuone. Mimi nataka kusaidia kama huyu mzee anataka, mzee ako na shida.
haina shida. Haina shida. It's okay.
Please send me papers.
You are very lucky you can access Peter Kioi, you are lucky you can access Boscan, you are lucky you can access Githaiga.
It's okay.
Not everyone. Kwa watu 5.2, not everyone can. So kwanza weke arrogance na nini kando, alafu sasa ulete paper.
And he is very lucky me I can stay here for 1 hour nikimsikiza. Me I don't do that. Leo hata sijui ni nini baya. Acha hivyo venye Kioi anasema sijui we. Dakika 5 na nini nitumie papers tuziweke hapa tuone kama ni verifiable hizi papers, si ndio? That's what is keeping us here. Please, Don the King, chukua usukani, uverify hizi makaratasi, piga masasi wapi, kila kitu. That's what you should do. Tujue kama hii ni kesi ya ukweli ama ni kesi ya uongo.
Ila hata namtumia kama ni kweli, namtumia fare babake kwenda hosi saa hii.
Good. Tujue kama ni ukweli ama ni uongo. Si tushinde hapa 3 hours tukidiscuss 80,000. Mtu kama ni mgonjwa tujue. Kama ni hii pombe ingine. Haya, ex wake wazimu naye alienda. Leo mpaka huku mpaka utapata ex. Mimi nilikuwa najua yeye kwa sababu yeye atakiri ya hapo. Huyo hapo nilijua ni uongo we. Kuna ku yaloka liu. Na kio hii kumbe unapelekanaga hospitali unalipia watu 5000.
Githaiga, huyu jamaa alikuwa live and comment section ndio aliniweka kwa hii shida. Wakaanza kuniandikia Jose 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 Jose, sikuwa namjua.
Hawa ndio wameniweka kwa hii shida hawa.
Sasa kwenda hapo bahati mbaya, hebu pandisha huyu mtu, pandisha huyu mtu anaitwa Chai Chai leo, sijui Chai leo, sijui ni Cindy.
Hawa ndio wameniweka kwa hiyo shida hawa. Hey. Cindy yako hapa.
Nishachoka. Githaiga, niko na watoto wengi wakubwa wako na ndevu. Huyu mpaka ako na kipara na analia. Oh yeah.
Githaiga kuona. Umeamua kupika nini asubuhi?
Kwani Amerika kuna kwaga na kude?
Eh.
Eh.
Hizi ni za River Road za Amerika.
Awe koma nilijua tu.
Maana wana primary akakude.
Pandisha Jackson Musolo na upandishe Cindy.
Hata azishiki, hata mtu akiumia azishiki kwa sababu ya stress za huyu.
Hebu nirudishe moderator nipandishe hawa watu nataka. Nataka watu wawili hapa.
Siwe ni moderator kio yuko.
Hii account si yenyewe, hiyo ingine ulitoa.
Let me make you right now. Let me make you moderator. Hata azishiki.
Make sure comment hapo jibu.
Haya ndio hiyo moderator. Kio yeye ndio moderator, pandisha shukisha fanya.
Haya, pandisha shukisha, nataka kuangusha host. Oe, ngoja nipandishe huyu Chai leo.
Huyu amenitumia, wacha nione.
Ai.
Mimi nataka tu atume huyo nani? Pandisheni sister yake. Hapana, hakuna sister yake.
Githaiga hujanipatia powers.
Nimekupea powers zote hadi za kublock.
Unless maybe shuka shuka ukuje ama Kioi. I think I have.
Haya sawa. A minute.
You have all powers. You can live recordings, yes. You can get a copy, you can manage. Oh, sawa, nimekupea powers za kumanage. Sawa, siku huko naso nimekuongezea. Star comment, ehe. Live recording, get a copy. Basi bwanangu. Iko sawa sasa Kioi, you are good. Now you can pandisha and shukisha. Hmm? Leta. Akitu block nani ata haizi wa block. Okay. Haizi wa block. Yaani muda akali leo nasikia hivi.
Mimi sina hiyo time ya kublock watu mimi.
Najua huwezi block watu. Aya, we kuna vitu amenitumia nimeona, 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 nimeona.
Haya.
These are not documents for crying out loud.
Unaweza nitumia ni verify pia. Unaweza nitumia?
Now I can show them.
Okay.
These are screenshots of from Vihiga level 4 hospital.
Enda big screen.
Just okay. These are okay, me I need papers. Papers za hospitali. This is an hii ni inaitwa ile x-ray. Kama hii ni nini? Si x-ray?
Hiyo ni scan.
Scan. Hii ndio nimetumiwa na hii scan mbili.
Okay, sasa
Document. Haionyeshi ako hospitali, ako alienda hospitali lini, hakuna history.
Nothing, no history of anybody. Just scan. Can you I don't know how to send you this, but Kioi, I can send you. You help me.
You can send number ya Don inakuanga public. Don, uko na namba inakuanga public. Peana namba.
Uh-huh. Kioi, I've sent to your two numbers. Sina number.
Kioi ni forwardie Kioi.
Don the King, let me check. Let me check, let me check, let me check. Niko namba ya Don.
Sina hiyo simu ingine Don hapa.
Githaiga uko na namba yangu.
Don the King, niko na Don Post, Don, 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 Don the King.
Sina, ngoja niangalie.
Hapana, si kwa hii simu, maybe kwa hii simu ingine. Sasa tupatie kama iko public.
0723 78 096 0969
Ngojea, ngojea. Jose, please don't call me. Come here if you want to talk anything. 07 23 78 09 69.
2378 0969 0969.
Mi naona hata mnakazana sana na mshajua mnabeba akili, mnabeba ujinga. Sasa kuna
Nataka mtu asiende huko kusema Ndegwa, mimi sitaki mtu ende kusema Githaiga.
Ndegwa, we give it a chance. Ndegwa, we give it a chance.
Yeah. That's what I'm saying. That's why I need akina Don ndio mimi nisiambiwe Githaiga you purposely chose not to help me. Na ngoja simu ya WhatsApp watume the remaining. Ah, bado anangoja zingine. 2 hours later.
Niko kwa comment section munani hates. You wish you had my life. You can never get on my life. Haters, you can't.
Don.
Nifikie alafu ndio tuongee. I love you who love me.
Haya, Don the King nimekutumia. Check it. Honestly, me I think everybody should just go and eat lunch and supper. Wherever you are doing, mtu ende kasi zake. Unless tuko Idras, sisi wote tukae hapa maidras. Otherwise, ndirona ũtheri tondu wa rĩrĩ. Don na Kioi nimekutumia. Uone.
Mimi hata
Acha tumchangie.
So Githaiga, tuende hiyo pesa tuende tukule pizza.
Mimi siwezi, I cannot believe a scan. I need to believe papers. Kama mtu alikuanga hosina alikuwa na scan, definitely they have papers, even they went 1 2 3. This is the third surgery, tunaambiwa tena ngojea that surgery. You cannot be all that without paperwork. No, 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 no.
Si wenye mmetuma pesa si mnahitaji nini?
There is no indication of surgery. I don't know any paper. I don't know nothing. There is no patient name. There is no hospital number.
Kuna deni 1.4 niko na deni.
Kila saa tunangoja tunangoja. I think it is not, it is just, let me be very honest, kuongea ukweli from my heart, if it was me niko kwa comment section, I would have chosen not boarding. I don't know about the rest.
Nimemuuliza nini, kwani mimi ni mtoto wangu?
But until there, I would have chosen not boarding.
I'm sorry to say.
Githaiga,
Eh?
the fact that umse anafeel, amefeel enda kutumia hiyo hizo scans na uamini na umchangishie na hawa watu wachange, inamaanisha naona kaa kila msee hapa ni mjinga, kila msee hapa hajui
Eh, nani baba sijui itafungua live juu kuna watu wanataka kujiaddress. Connection na mimi.
Me personally, I don't see that as enough evidence.
protocol.
Yo, 1 hour, we have given him 1 hour to get papers. 1 hour. 1 hour to get papers. 1 hour, one fucking hour to get papers. Now where's he get papers? Only telling us kujeni kwangu, kujeni twende na nyinyi Vihiga, kujeni twende uh-uh. If you cannot get papers in 1 hour surely za kuonyesha indeed you are sick. Mimi ukiniuliza, mimi hata nitaitisha hata mimi ukitaka ni proof niko na ukimwi nita proof na dakika 30. Bio.
Hizo. Kuna mwingine anasema
Hata nikuwa niko Kakamega ama Turkana.
kuja tupike my love, kuja tupike.
I don't get it.
Okay. Can I say something, Githaiga?
Yes, honey.
Leta yangu imetulia.
I was here when this happened.
Nileta ujumbe.
Githaiga was doing something very important. Githaiga alikuwa anasaidia watu na kuambia vile we can rear chicken and some of the things that have happened to him through that journey.
Imagine kuja kunisikia tena.
Jose, you interrupted something very important for people that might be struggling in Kenya, wenye wanatafuta options za how to sustain their lives, kutuchezesha hii karata ya pata potea. Kama uko na mgonjwa na unataka usaidizi TikTok, TikTok haiko pale ilikuwa. Siku za mboka TikTok I think zimeisha. Utaulizwa maswali, watu wanataka evidence, na hiyo 1 hour ya Githaiga umewaste ilikuwa isaidie watu ambao alikuwa anawapatia for free. Githaiga, people hold seminars, si ndio? Ni ukweli ama ni urongo?
Eh, na tulikuwa class.
Ulikuwa class unatuambia stori za kuku entrepreneurship. You've wasted people's time here. Na kama mzazi yuko mgonjwa, enda hospitali and get the information from the hospital, they stamp it.
Alafu tuletee tutakusaidia.
Alafu ulete,
Yeah.
Githaiga,
tutaenda kutoka hapo.
I think that is fair. It is only fair we give him that time. Go
Yeah, let's give
listen,
get
him that chance,
order.
papers. Hadi unaweza peleka mzazi hospitali tuchangange akiwa huko.
lakini can we also remember
Sikiza. Ni sawa, haina shida.
wakati ulikuja au kusema ni mzazi mgonjwa, ulituambia you don't like your living situation.
Githaiga, listen. Nilisema Karina, listen please, I beg, listen please. I beg Githaiga, na nimesema hivi na nishakuambia part of me. Nishakupea mpaka namba ya mama yangu, hata unaweza mpigia tukiwa live saa hii hapa.
Si ati naweza mpigia, sipigii mtu.
And I appreciate it's okay. I know if I want to get help it's okay.
I want to get things right, Joe.
But one thing, one thing.
Si kwa ubaya and I'm not dismissing you. I want to get things right.
Ni sawa, it's okay. No problem, no problem, it's okay.
Eh. I want to get things right.
No problem.
Kama dada anahitaji 80,000, just take him to hospital, tutasaidiana hapo.
Sawa. No problem. Thank you so much.
Si ndio? Tutasaidiana. Enda tuletee papers tusaidiane. Ameshuka, enda you come here nawe.
Githaiga, fungua hiyo live na tutachanga hiyo 80,000. 80,000 is nothing.
Akuje na papers tusaidie, lakini usikuje tuambie ati oh, I have a picture of a scan.
Yeah, 80,000. As long as Githaiga, you clarify the documents are okay and we call the hospital is genuine.
We verify.
Tutachanga 80,000 is nothing.
Eh, hii mambo ya enda enda enda.
Yeah, 80,000 is nothing.
Unajua nikikutumia picha ya scan haisemi ni ya Karina ama ni ya Githaiga.
Off, mtu anapeana story 5 minutes mnaanza kuchanga. I don't like 5 minutes mtu anakuja, I just say hi, I'm Githaiga, mimi ni mgonjwa kutoka 1965, kidogo mshaanza kuchanga. I think you are breeding a very bad behavior. People will be conned.
Oh, by the way,
Na mimi hapa kwangu hakuna koniwa. Jaheri useme saidia nangi, go con others, not here. Okay, hawa watu wa up Cindy, she's not here. So please, hii mambo nini? Jose, with all due respect, you are my friend. Go get your things right. Go get your papers, verifiable papers. Go get verifiable evidence because you have made us stay here for a fucking one whole hour tukingojea picha za scan, which is not fair. It's not fair for me hata ningeingia nifanye tap tap nipate kafagara yangu.
it's okay. We got you, Githaiga. We got you.
Anyway, that's okay. Bye bye. Ndi na wira wanyu ũngĩ. Ndarĩkia ona kĩra.
Bye, to drop. To drop sisi.
Eh, na wa drop kama gunia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.